Na dakika kidogo nikaona katone kamoja, nikamwambia najua Mungu amesikia. Hey, Bible inasema kitabu watakatifu wanaomcha Mungu walipokutana wakaanza kusemezana, na kitabu cha kumbukumbu kikaandikwa yale waliokuwa wakiyazungumza yananakiliwa. No wonder Bible inasema vitabu vitafunguliwa, na wale wananakili si wanadamu, ni malaika wale ambao Mungu amewaweka kuzunguka wale wanaomcha Mungu. Bible inasema malaika wa Mungu ni watumishi wanaowatumikia wale ambao ni warithi wa mbingu, ufalme wa mbinguni. So wao ndio watumishi wetu. Sasa katika Kristo kuna kitu kimefanyika kwetu ambacho kimeweka malaika kwa nafasi yao ya kutuhudumia. Wanahudumia Mungu na pia wanahudumia wale walio wana wa Mungu, maana wanahudumia wanaorithi wokovu, na wokovu ni kazi ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Haleluya! So nataka uinue tu mkono wako, mwambie Bwana, niko hapa, fanya nami yale uliotamani tangu msingi ya ulimwengu kuwekwa, yale ambayo umetamani kuyafanya katika maisha yangu Bwana, naomba uyatende na uyatende kulingana na vile mwenyewe ulivyokuwa umekusudia, ili jina lako liweze kutukuzwa, ili utukufu wako uweze kufunuliwa. Unisaidie niweze kukuelewa, unisaidie niweze kukufahamu kama vile ulivyo. Fungua macho ya moyo wangu, unisaidie Yesu nikujue vizuri, maana kukufahamu na kukujua inaleta faraja, inaleta utukufu. Bila mimi kukujua, ulisema tutafahamu kweli, nayo kweli itatuweka huru. Kwa hivyo naomba Bwana unisaidie kufahamu yale ambayo umekusudia katika maisha yangu kwa ajili ya utukufu wako, ili nikuabudu vile inavyopaswa. Baba, tunakushukuru. Asante kwa Roho wako, asante kwa utukufu wako, asante kwa kazi zako njema, asante kwa makusudi yako. Imekupendeza kutuchagua sisi Bwana, sio favor tunayokufanyia, bali ni kibali chako, ni favor wewe unatufanyia. Kukaa kwa uwepo wako, kwa neno lako na kufanya kazi yako ndani mwetu. Mungu wetu, tunakushukuru maana wewe ni Bwana. Tunaomba jina lako litukuzwe, tunaomba jina lako lihimidiwe. Tenda makusudi na mapenzi yako Bwana, maana hamna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu. Na kushukuru Bwana, hudumia kila mmoja sawa sawa na vile wewe mwenyewe upendavyo, kulingana na vigezo vyako, vile unavyotazama ndani ya kila mmoja wetu, kwa viwango tulivyomo na kwa haja Bwana, na kwa makusudi yako mwenyewe. Pokea sifa, maana wewe ni Bwana. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Haleluya. Okay, tuweze kuketi chini. Kwa huu muda ambao tumesalia nao kabla tuingie katika maombi, because maybe inaweza kuwa dakika 50 hapo ama maybe lisali moja hivi, chini ya lisali moja. Kuna mambo mawili nataka tushare. Hiyo ndio ilikuwa tushare ile ya kwanza, lakini Mungu naye akataka yale tulio share yawe kipaumbele. So wacha niguzie mambo mawili hapa ya umuhimu katika kutusaidia pia kuelewa makusudi ya Mungu au kazi njema ambayo Mungu ameanzisha ndani yetu. Mahali tulipoanza katika Wafilipi 1:6, Paulo anasema kazi njema na uhakika huu na ujasiri huu, kazi njema ambayo Mungu alianzisha ndani yetu atakuja kuimaliza. So ni vizuri kutambua ni kazi gani inafanyika, na hiyo kazi inafanyika ina sura ni nini kile Mungu anataka kionekane baada ya kile anachofanya. Ghorofa inapojengwa ikianza, huwa wanazunguka, sijui huku nyumbani, lakini kama ni mjengo ile kubwa, kulingana na kanuni za ujenzi, Kama ni ghorofa, inabidi kitu ya kwanza una prepare site, inaitwanga site. Alafu kitambo uanze uko na plan. Already kuna mtu ulishaongea na yeye, ukamwambia nini unataka, akasikia maneno yako, akaweka hiyo plan kwa picha na akachora vile inatakikana. Na yeye kwa sababu wewe haujui vile ya kuweka hiyo picha ifanyike, naye kuna wale mainjinia wale kazi yao ni kusoma kile kimeandikwa vile imeandikwa, wakiweka chini, ili mwisho wa hiyo kitu whatever itatokea hapo ifanane na vile imechorwa kwa karatasi ambayo inaitwa plan. Na pale chini wanapoanza, kitu ya kwanza wanafunika pale na mabati. Wanapoanza foundation, na watu wanapitanga wakishindwa nini inafanyika huko ndani. Pale nje wameweka bano kama hiyo, wamechora hiyo nyumba, wanasema coming soon. Baada ya kile kinafanyika hivi karibuni mtaona mjengo ya ghorofa 10 ikiwa hapa. So kuna watu wale wanaangalia maono imewekwa kwa karatasi, wao wanaangalia hapo wakifanya vile inatakikana, wakiambia watu changanya hii, changanya simiti hivi, mixi na hii. Na wanapofanya wale wa mkono wanapofanya kulingana na ushauri wa wale quantity engineers na wale structural engineers na wale wa kujenga, wanaangalia kila kitu inaingia na vile, kwa ushirikiano wa hao watu wengi, mwishowe ile kitu ilikuwa imechorwa itakuwa kama picha, itakuwa ni kitu kinachoonekana katika maisha ya kawaida. Haleluya! Ndivyo Bwana anavyofanya. Anapoanza kazi, kwanza anazunguka maisha yetu, na kazi ya Mungu inafanyika ndani. Kazi ya Mungu inafanyika ndani. Sema haleluya. Wafilipi 2 mstari wa 13. Wafilipi 2:13. Nataka kupeana tu mwangaza kidogo kuhusiana na wokovu. Wengi tunajua nimeokolewa na nashukuru Mungu naenda mbinguni, nimesimama bado namwamini Mungu, lakini nataka tu kwa usaidizi wa Roho Mungu na neno la Mungu kusaidia tu kuelewa kidogo tu, sio sana, kidogo tu kusaidia kutuelewa kidogo hii kitu tunaita wokovu, because kazi ya wokovu ni Mungu anatimiza Mwanzo 1:26. Wokovu sio kitu mgeni. Wokovu wa mwanadamu ni Mungu anatimiza Mwanzo 1:26. Mnanipata? Mmenipata? Acha nirudie. Wokovu kile tunaita katika kizazi hiki Agano Jipya tunaita wokovu.
Yes.
Kwa Adamu sio wokovu. Kwa Adamu ilikuwa ni Mwanzo 1:26.
Yes.
Sasa wokovu inamaanisha kuna kasoro ilifanyika mahali. Mahali neno wokovu linatajwa inamaanisha kuna hatari.
Yes.
Unanielewa?
Yes.
Lakini Mungu akiumba mbeleni hakukuwa na hatari. Kuna kitu alikuwa analenga.
Yes.
Sasa hatari ilipoingia ndio ikabidi aokoe, kuna kile anaokoa. Sasa ni nini tunataka kuona hii kitu Mungu anaokoa inahusu nini? Na chenye Mungu anaokoa ni kile tulikuwa tunazungumzia mwanzoni, mambo ya kitambulisho.
Yes.
Because hatuko vile Mungu alitaka. Hatuko vile Mungu alitaka.
Right.
Tunaelewana?
Yes.
Kuna kitu aliona, na hiyo ndiyo alikuwa ameanza kusema kufanya pale mwanzo, lakini kasoro ikaingia. Sasa wokovu ni kusuluhisha ile kasoro ili kila kitu kirudi kama vile ilivyokuwa mwanzoni, ili mapenzi yake yaweze kutimia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Soma Wafilipi 2, nataka kusoma maandiko matatu alafu tupige marathon. Wafilipi 2:13. Kuna yeye mwenyewe amepata?
Kwa maana
Kuna chombo kipaza sauti unaweza tumia mahali? Okay. Haya, tumia hii. Keti tu, keti tu.
Jesus.
Filipi 2:13.
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu.
Ndio hiyo, ndiye Mungu atendaye kazi.
Kazi.
Kwa hivyo Mungu anatenda, haisemi alitenda, inasema atendaye, inamaanisha kwa wakati uliopo katika hali ya kuendelea.
Kazi.
Mungu anafanya kazi. Sema pamoja nami, Mungu ndiye anayefanya kazi.
Mungu ndiye anayefanya kazi.
Sasa sisi tunafanya nini? Kama Mungu ndiye anafanya kazi, sisi tunafanya nini? Ndio maana Bible inasema anataka tuingie katika pumziko lake, mahali ambapo hata Mungu baada ya kufanya kazi zake alipumzika. Nasi pia tumekuwa kwa kazi zetu, zetu zinaitwa zetu, lakini sasa Mungu anataka tuingie kwa pumziko, na pumziko inamaanisha kazi zetu zinasimama. Sasa kazi ya Mungu ndio iendelee. Kazi zetu ziko nje, lakini kazi ya Mungu ni wewe. Kazi zetu ziko nje, lakini kazi ya Mungu inafanyika ndani yako. Kwa hivyo Mungu ndiye anayefanya kazi. Mchana tuliona kazi njema aliyoianzisha, na hapa sasa tunaona katika sura, tutaanza na sura ya kwanza hiyo Filipi tu. Kwa sura ya kwanza anawaambia kazi njema Mungu ameanzisha. Sura ya pili sasa anasema ni Mungu ndiye anayetenda kazi.
Kazi.
Kazi hiyo anaifanya wapi? Maliza.
Kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake njema.
Rudia sasa tena.
Kutaka kwenu,
Mahali naanzia. Mungu ndiye.
kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu.
Ndiye Mungu atendaye kazi ndani.
Yenu.
Kwa hiyo Mungu anafanya kazi yake wapi? Do you believe ndani yako kuna kitu kinafanyika? Hata vile umekaa kuna kitu kinafanyika. Wakati umelala kuna kitu inafanyika. Kazi ya Mungu haisimami. Ndio maana hata kwa ndoto bado anafanya kazi. Hataki tu kufanya wakati umekaa ama umelala. Yeye tangu aanzishe hasimami mpaka tarumbeta itakapolia, ama wewe utangulie kuitwa. Na hata kutangulia kuitwa bado utarudishwa hapa. Hiyo kazi ilianzishiwa hapa duniani na itamaliziwa hapa duniani. Kwa hivyo yako ikimalizika na wewe pumzike, bado utarudishwa hapa siku ya ufufuo, hiyo kazi imalizike. Na tunaambiwa pili, anafanya kazi ndani. Alafu tatu, tunaambiwa kazi ile anafanya ndani iko na vipengele viwili. Anafanya kule nini? Anafanya huko ndani nini? Anafanya huko ndani? Very important. Anafanya nini? Ni kazi ndio, lakini sasa ieleze hiyo kazi anafanya, anafanya nini?
Willing, both to will,
Anafanya nini? Kwa verse 13 tu.
Yes.
Ndiye anafanya kazi ndani yenu.
Kutaka ndiye anayefanya kazi ndani yenu. Kutaka kwenu,
Kutaka ya, kazi ya kwanza yenye Mungu anafanya ndani yako ni gani? Kutaka kwako. Inaitwa hamu. Kule ndani yako kuna vitu anafanya na anasababisha hamu, ile willingness, ile wewe kutamani. Ya pili kutaka kwenu, alafu ya pili kutenda.
kutenda kwenu.
So vitu viwili, Biblia ya Kiingereza inasema,
Willing and able to obey.
sasa iunganishe vizuri.
Because God is always at work in you to make you willing
Always at work in you to make you willing, kutaka kwenu. Sasa kazi gani Mungu anafanya ndani yako? Kukupatia hamu ya kuwa willing. Ya pili,
able to obey his own purpose.
Ya pili ni kwamba kwanza anakupatia hamu, alafu pili anakupatia uwezo wa kufanya, kuitikia ile hamu alafu ufanye. Kuna tofauti ya kuwa tu na hamu ama kuwa na nia lakini usifanye. Lakini anakupatia pia nia na pia uwezo wa kufanya kulingana na ile hamu anayopeana ndani yako. So inside you, God is giving you desires. Huwa anaanza na sehemu yako yenye mahali hamu inazalishwa.
Ndani huko. So kuna wakati unajisikia tu uko na hamu ya kuomba. Huyo sio wewe. Huyo sio wewe. Ni Mungu anayefanya kazi. Kwanza anakupa hamu, alafu anaendelea anakupa uwezo wa kuweka ile hamu kwa matendo.
Right.
Sasa unakuwa na hamu, unaona unaenda huku unaenda huku, unasema najisikia tu niko kwa watu, lakini wapi naweza kujihepa hivi kidogo.
Yes. Uh-huh.
Hata kama kazini najisikia tu nikimbie niingie kwa choo hata kama dakika 10 tu.
Mm.
Niseme tu Bwana nakupenda, nasikia tu huko ndani kitu ina ni wapi, na unajaribu utafute vile, hata kama ni kwa shamba unasema acha nihepe kidogo, unaambia mtu naenda pale kukojoa kidogo, lakini unasema Bwana sijui nini, lakini Baba nakushukuru, na anakupatia hamu.
Mm. Yes. Yes.
Sasa unapotii ndio mambo mengine yanafuata, na unapofanya ukimaliza ndio unasema
Yes. Mm. Yes.
kumbe mama yangu alikuwa kwa hatari, na ndio Mungu alikuwa ananiambia enda enda omba sasa hivi because mahali fulani kuna mtu ako kwa hatari.
Mm. Ndio. Yes.
Alafu baadaye unaambia hey, unajua saa 9 shosho alianguka mwereka, na ndio hiyo hamu ilikuwa inatoka, na ndio nikasikia Bwana sielewi ni nini, lakini kumbe ni Mungu alikuwa anafanya kazi ndani yangu, kazi njema aliyeanzisha ndani yangu.
Mm. Yes. Mm. Hallelujah. Yes.
Mungu anafanya kazi ndani yetu, na mwisho wa hiyo kazi anataka nini?
Mm.
Kuwapa nia ama hamu na uwezo wa kutii, ili nini ifanyike? Malizia sasa. Ni nini anataka kuona imefanyika mwisho wake ndani yako?
Mm.
Kutimiza.
Yes.
Kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Kwa hiyo ni kazi gani Mungu anafanya ndani yako?
Mm. Kutimiza
Anaangalia ni nini anataka kutimiza, sio kusudi jema, his own kusudi lake.
His own purpose.
kusudi lake.
Na kusudi lake ni la aina gani? Ni njema. So Mungu pia ako na hamu, kuna kitu anataka kufanya, lakini hawezi fanya peke yake, anatafuta mtu wa kufanya kazi.
Yes.
So achukue hamu yake aweke ndani yako.
Right. Mm.
Maana hapa duniani, msikize kwa makini, hapa duniani Mungu ana uwezo, lakini hana kibali cha kufanya chochote hapa duniani.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Mmenielewa? Mungu ana uwezo wote, ana uwezo.
Yes.
Pande ya uwezo hamna shaka, Mungu ana uwezo, lakini hapa duniani hana kibali cha kufanya lolote, because hapa duniani alishapeana title deed, sio kwake tena.
Mm. Yes. Ndio. Mm. Mm. Right.
Kwa hiyo akitaka kufanya chochote hapa duniani, Mungu atazunguka, ataenda Amerika, akikosa anakuja Kenya, anatafuta, anatafuta.
Yes. Ndio. Mm. Yes. Mm. Right.
Kama kuku ile iko na mayai inatafuta itataga wapi?
Yes.
Ikikosa na mmekaa sitting room, itakuja ilala hata kwa kiti, taga hapa na iende.
Mm.
Kishafikia saa ya kutaga, kuku haitajali ni watu mko hapo mnaona, kama tu mtoto akishafika kutoka, hata kama ni kwa njia, hautataka kujua nani ako karibu.
Mm. Mm. Right.
Akishafika na kula kusonga hatua, kama ni hapo tu. Ndio maana ingine naita soko njira ta, maana ilipatikana kwa barabara na njira.
Mm. Mm.
Tunaelewana? So Mungu atatafuta, atatafuta mpaka apate mtu.
Yes. Right.
Mwanzo 2 mstari wa 5. Mwanzo 2, tuna haraka kidogo. Mwanzo 2 mstari wa 5. Msomaji, twende haraka haraka tukomboe dakika hizi. Tuwe tumepata kitu kidogo hapa alafu tuombe. Mwanzo 2 mstari wa 7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Aha. Mtu akawa nafsi hai. Verse 8.
Mm.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni.
Aha. Kwa nini anafanya hiyo? Kwa nini sasa Mungu ndiye anapanda? Na umesema Mungu hawezi kufanya duniani because hapa hana mtu.
Mm.
Na anafanya hiyo yote akitafuta mtu. So nawe unaambiwa shapata mtu tayari. Ameshaumba mtu.
Mm.
Ameshaumba mtu. Sasa anaenda kupanda bustani. Mungu ni mkulima, anaenda kupanda. Yesu alisema baba yangu ni mkulima. So Mungu ni mpanzi.
Mm. Right.
Anapanda bustani ya kwanza.
Mm.
Aha.
Akamweka ndani yake huyo mtu
Aitu.
Aliyemuumba.
aliyemfanya.
Aha.
9.
Aha.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi
Chipusha.
Sema kuchipusha.
kila mti,
Mm.
Ardhi ikaanza kutoa utajiri wake.
Yes.
Ilikuwa imekaa hivyo, lakini akaanza kutoesha vitu zikaanza kutoka kwa ardhi.
Yes.
Aha. Bwana ndiye anayechipusha. Hata ndani yako kazi ile anafanya inaenda kuchipusha vitu vijitokeze, vile ambavyo vitabadilisha kitambulisho chako.
Amen.
Mtu akikuona tena hata kuona vile alikuwa anakufikiria.
Mm.
Haleluya. So Bwana akachipusha kutoka kwa ardhi.
Amen. Mm.
akachipusha kwa ardhi, katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa,
Kwa macho ya macho ni ile ya maua tu, haina matunda. Yaani ukiangalia tu macho yako inafurahi.
Mm.
Maua, sema maua.
Maua.
Because Mungu alikupatia macho na anajua hii macho pia hii kuna vitu takana tuione na ifurahie. Anajua. Ndio maana ameumba ingine tu kama hii. Haikulwi, ni maua tu unaiona na unafurahi. Aha. Vingine akachipusha vya aina gani?
na mti wa uzima
Ya pili kawa ya chakula cha mwili, na ya tatu akachipusha nayo ni ya mti chakula, mti wa uzima.
Mm.
Naye ukikula unapata uzima ndani ya roho.
Yes. Mm.
Tuendelee.
katika okay, wacha nianze
Uko kwa verse sasa gani?
9. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Kuna ya macho na ya kukula na ingine ya uzima. Na kaweka ingine nayo ni ya ujuzi wa mema na mabaya.
Ni mabaya. Mm.
Bwana ndiye alichipusha.
10. Akatoka mto katika
Ukatoka mto katika Edeni.
ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo akagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka.
Haya. Okay, wachie hapo.
Mm.
Rudi kwa verse 5. 4 na 5.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Hapakuwa na mche wa kondeni bado,
Ameumba mbingu na nchi, lakini hamna mche wa kondeni,
Mm. Kondeni.
wala mboga ya kondeni haijachipuka bado.
hakuna mboga, lakini ameumba. Kuumba ameumba.
Mm.
Ile imebaki ni si alisema na tu, akaumba miche na kila kitu.
Kuchipuka.
Ameumba. Kuna tofauti ya kuumba na kufanyisha. Kuumba ni kunena vitu viweko kwa neno la Mungu.
Mm.
Lakini sasa hatua ya pili ni vile vimenenwa vidhihirike. Viko. Sasa hivyo venye Mungu amenena ndio anatuambia, nataka pia sisi tuwe kama yeye, tuviite vitu vyenye haviko kana kwamba vipo, ili viwepo. Tunapatana?
Yes.
Kwa hivyo hakuna miche, hakuna nini, na mwanzo tumeambia Mungu aliumba mbingu na nchi.
Mm. Mm.
Lakini sasa nchi vitu zote aliumba bado hazijadhihirika. Tuendelee.
Kwa maana
Kwa nini hazijadhihirika? Kwa maana
Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua.
sasa kwa nini Mungu ameumba miti, maua na nini, lakini ukitokea kwa site hazijaonekana?
Mm.
Lakini Mungu anakuambia nishaumba. Kwa nini hazijaonekana?
Yes.
Lakini ameshaumba, lakini hazionekani, lakini ameshaumba.
Mm.
Sasa kwa nini? Anasema kwa maana bado Bwana hajainyesha,
Hajainyeshea.
Yes.
maana hii udongo inangoja. Sio ndio umeongea pale mvua. Hii udongo inangoja, iko na utajiri, Lakini inangoja mpaka ipewe ruhusa na kitu kinachotoka juu.
Right.
Matone yatoke juu, yagonge tu ardhi.
Yes.
Ardhi ikisikia tu hiyo tone, inajua nimeambiwa utajiri nilio nao, kaa tayari, ni saa ya kutoka.
Yes.
So bado Bwana hajainyesha mvua.
Mvua.
Sasa swali, kwa nini Bwana bado hajanyesha mvua?
Aha.
Kwa nini? Kwa nini Bwana hajanyesha mvua? Na yeye ndiye mwenye mvua. Kwa nini?
Mm-hmm.
Tupate jibu.
Mm.
Endelea.
Wala hapana mtu
Wala hapana mtu.
wa kuilima ardhi.
Kwa hivyo kwa nini Mungu hajanyesha mvua?
Hakuna mtu kulima.
Na mtu kazi yake alifanya nini?
Kulima.
Na ardhi iko na kile Mungu amesema. Si Mungu ameumba hizi vitu zote.
Mm. Yeah.
Ziko wapi?
Eh.
Lakini mbona hazionekani? Kwa nini hazionekani? Ukiuliza ardhi inasema mimi bado nangoja mvua.
Eh.
Siwezi fanya chochote mpaka mvua. Fuata kwa makini.
Eh.
Na ukiuliza Mungu, mbona hujanyesha mvua? Mungu naye anasema nikiangalia hapo
Eh. Uh-huh.
sioni mtu mwenye anaweza kulima, mwenye atapeana ruhusa, akifanya huko kitu
Eh. Eh. Uh-huh.
Yes.
chini, akianza huko, na mimi ndio natuma mvua, na mimi nikituma mvua, na ardhi naye inasema mimi ni nani nisitoe kila kitu niko nacho.
Yes. Uh-huh. E. Right.
So Mungu, lakini Mungu bado ameshaumba tayari, anaona miti na imesemekana Mungu akaona kile naumba, akaona na akaona ni mzuri.
Yes. Mm.
So nauliza Mungu, hii vitu unaonea wapi?
Yes.
Mahali yuko ameona. Na anasema everything beautiful.
Mm.
Lakini tukikuja kwa ground hakuna, ni udongo kavu, vumbi, maana hakuna mvua imenyesha.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Mvua naye inasema nangoja mtu, naye mtu aguzeguze udongo, udongo isikie na guze, naambia touch, napewa ruhusa.
Mm-hmm.
Alafu sasa baada ya hii sisi tukisha kuandaa, wacha ule naye amimine. Kimimina, wewe toa utajiri wako wote.
Yes. Mm.
So unaona kuna vitu Mungu hawezi fanya kabla mwanadamu
Mm. Yes.
hajafanya pande yake. So mwanadamu anangoja Mungu, Mungu naye anangoja mwanadamu.
Mm. Uh-huh.
Naye dunia inasema mimi nangoja nyinyi wawili. Sasa mwanadamu, mimi, nyinyi watu wawili, nyinyi ndio wadosi.
Yes.
Wewe unaangalia unangoja huyu, na wewe unangoja Mungu anyeshe, na Mungu naye anangoja ufanye.
Eh. Mm. Uh-huh.
So mimi niko tu hapa, ukinilima na leta mvua, mimi nitakupatia kila kitu kile Mungu alisema ameona.
Eh. Right.
Ukinilima na Mungu naye tume mvua, kazi yangu yale Mungu anaona nitakuonyesha, uyaone kwa macho.
Mm. Yes. Right. Yes.
Tunapatana?
Amina.
Nauliza, tunapatana?
Amina.
Okay, kwa hivyo ni Mungu anayefanya kazi
Yes.
Mm.
ndani mwetu ili kuyatimiza makusudi yake mema.
Yes. Amina.
So ni kazi gani? Enda Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Ni kazi gani hii yenye Mungu anafanya? Nimesema wokovu inamaanisha kuna kitu kinarekebishwa, kuna kitu kina hakiko vile kinatakikana. Mwanzo 1:26. So kabla kasoro iingie, maono ya Mungu ilikuwa nini? Verse 26.
Mungu akasema,
Maono ya Mungu hujulikana kwa yeye kuongea. Hautajua Mungu anafikiria nini mpaka Mungu aongee.
Mm.
Sasa tumsikize, anaongea. Na pale anaongea hakuna mwanadamu, lakini Mungu anaongea bado. Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwanza kwa mfano wetu, pili
Yes. Wetu.
kwa sura yetu,
kwa sura yetu.
Yes.
Aha.
wakatawale samaki,
Sasa ametoka kwa mtu, sasa anasema waka.
Uh-huh.
Yeye ataumba mtu mmoja, lakini aone mmoja, ajenda yake ni watakuwa wengi, lakini amesema na tufanye mtu, lakini baadaye anasema waka.
Ah. Eh. Wengi. Aha. Wakatawala.
Wakatawale. Kwa hivyo kile Mungu anataka kuumba, kazi yake ya kwanza ni kutawala.
Tawala.
Sema kutawala.
Kutawala.
tawala,
Sema kutawala.
Kutawala.
tawala.
Sio kwenda mbinguni, kutawala. Wakatawale Mbinguni, watawale nini?
Wakatawale samaki wa baharini
Watawale samaki wa baharini. Hiyo ndio maeneo ya bahari, ni wao wanatawala.
Yes.
na ndege wa angani
Hapa anga hii ya kwanza, hii ya kwanza, sio ya pili na tatu, hii ya kwanza ni wao wanatawala.
na wanyama
Na ardhi, wanyama ni wao wanatawala,
na nchi yote pia
na nchi yote pia,
Yes.
na kila chenye
Kutambaa.
na kila chenye kutambaa.
kutambaa
Ningekuwa na muda ningeongea kuhusu mambo ya kutambaa. Kila chenye kutambaa bado ni wao watawale. Sema kutawala kinachotambaa.
kinachotambaa,
Sema tena, kutawala kinachotambaa.
kutawala kinachotambaa.
Kutawala kinachotambaa.
Kwa nini Mungu anakuwa specifically watawale vinavyotambaa na kusema vinavyotembea na kile kinavyotambaa? Because kile kilikuja kumaliza mwanadamu kilikuja kikitambaa.
Yes. Yes.
Hivyo ndio hiyo kitu inaenda, haina miguu ya kutembea, ilikuja ikitambaa.
Mm. Yes.
Inamaanisha kutembea ni kama sisi, lakini ukiwa na miguu mingi na uko hapa, hiyo ndio inaitwa kutambaa.
Mm.
Inasema, inamaanisha kuendea chini chini. Sema kichini chini, sema kutembelea kichini chini.
Kichini chini. Kutembelea kichini chini.
Sasa yule mnyama mwenye shetani alitumia kuingia na kupenya, huyo mnyama alikuja akitambaa. Na wanyama wawili wale Yesu ametaja kwa Biblia, tumepewa mamlaka ya kukanyaga.
Nyaga.
Wa kwanza ni nini? Nyoka.
Nyoka.
Wa pili ni nini?
Nge.
Nge. Na hawa wawili wako na sumu kali, ni wa kutambaa, wanatembelea kichini chini.
Yes.
Wewe unaangalia huku, lakini huku chini unasikia tu tap.
Yes. Eh.
Alafu kiangalia mwenye amekuuma haonekani, yeye alikuwa anakutazama kwa muda mrefu.
Mm.
Ndio maana tumepewa mamlaka ya kukanyaga, kutawala.
Mm.
Maana utawala ni wetu.
Yes. Mm.
Utawala Mungu hakuumbia malaika watawale, aliumbia mwanadamu. Sema utawala ni wa mwanadamu.
Yes. Utawala ni mwanadamu.
Hiyo ndio mojawapo ilifanya Mungu akaja kama mwanadamu
Yes.
ili arudishie mwanadamu kazi na maono aliyokuwa nayo.
Right.
Yesu naye alipomaliza akasema, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, nami nimewapa nyinyi. Mimi nimeenda, sasa nyinyi tawaleni.
Mm. Yes.
Na baada ya kirudi, kile tutafanya naye milele na milele, tutatawala na yeye milele na milele.
Yes. Ndio.
Lakini kwa kuandaliwa, wale Mungu alitaka watawale ni wale wako na sura na mfano wake.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Kinachokubalika kutawala ni kile kilicho na sura na mfano wa Mungu.
Yes. Right.
Kibali cha kutawala ni sura na mfano, isiangalie kwa, ni sura na mfano ya Mungu. Kwa hivyo kinachotawala ni kitambulisho.
Ndio.
Bila kitambulisho hautawali.
Right.
Wale wanakubalika kutawala ni wale wana kitambulisho, sura ya Mungu na walio mfano wa Mungu.
Ndio. Hallelujah.
Sasa Yesu ni nani?
Aha.
Yesu ni nani? Wakolosai 2. Twende haraka haraka.
Eh.
Wakolosai 1. Twende Wakolosai 1.
Aha.
Twende haraka haraka. Twende haraka haraka.
Amina.
Wakolosai 1:15. Ndio uone kwa nini Yesu ndiye alitawala. Bila sura ya Mungu hawezi tawala. Bila wewe kuwa mfano. Mfano maanisha usipofanana na yeye hawezi tawala. Utatumwa kwa bahari inayowaka kiberiti. Wale wote watafanana na yeye moto. Mnanielewa? Haya, Wafilipi Wakolosai 1:15.
Yes. Naye alituokoa katika nguvu za giza.
Naye alituokoa 15 kweli.
Ha? Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Ehe, ndio. Huyo ni okay, anzia 13 ndio tujue huyo naye ni nani.
Naye 13.
Anzia 13.
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
So huyo mwenye anaongolewa, kitu cha kwanza naambia huyo alituokoa kutoka kwa nguvu za giza. Tunajua ni nani? Bwana, tumesema unaongeza Bwana Yesu tangu afufuke.
Yesu.
Bwana wetu Yesu. Ehe. Pili, akatuhamisha.
akatuhamisha.
Sema kuhama.
Kuhama.
Sema kuhama.
Kuhama.
Alipokomboa wana Israeli Misri, akawahamisha.
Ndio.
Kila wokovu wa Mungu tangu mwanzo, wakati wowote Mungu anapokuingia kuokoa, kuhamisha ni sehemu ya wokovu tangu mwanzo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Anytime God is in the business of saving, kuhamisha from one level to another, from one place to another, Na uokovu wako hautakamilika mpaka uhamishwe.
Yes. Aha. Yes.
So alitukomboa, pili akatuhamisha kutoka wapi?
Nguvu za giza.
Kutoka wapi? Alituhamisha kutoka kwa, sema nguvu.
Nguvu za giza.
Nguvu.
Alitutoa kwa nguvu.
Yes.
Ndio maana kukombolewa ilitangulia. Kukomboa inamaanisha toa kitu kwa mikono ya kitu kingine chenye nguvu kuliko hicho kitu, na inagharimu mwenye nguvu zaidi kuliko huyu mwenye ameshikilia huyu.
Yes. Ndio. Yes.
So kama ni A ameshika B, lazima C akuwe na nguvu kuliko A ndiye akomboe C, amtoe huku.
Right. Aha. Right.
Na ukitolewa kwa nguvu moja, lazima upeleke kwa nguvu zingine.
Yes. Amina.
Ukitolewa kwa nguvu na uletwe mahali hakuna nguvu, bado utarudishwa huku.
Aha.
Tunaelewana? So alituhamisha kutoka kwa nguvu za giza.
Amina. Giza.
Ehe.
Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo.
Akatuingiza. Ngoja ngoja, atatuingiza.
Mwana pendo. Ndio.
Nimeuliza atatuingiza,
Yes. Akatuhamisha
nauliza atatuingiza. Siwasikii. Hiyo inamaanisha ishafanyika. So ulishahamishwa, umeingizwa wapi?
Yes.
Uko wapi saa hii? Vile tunaongea uko wapi?
Kwa ufalme.
So umehamishwa, umehamishwa.
Ndio. Kabisa.
Na sasa shetani mnapatana naye wapi? Okay, katuhamisha, akatuingiza. Ni mambo hili ilishafanyika zamani. Akatuingiza katika ufalme, na kwa ufalme anatuingiza.
Yes.
Nani anatawala hapo? Ufalme wa mwanawe,
Mwanae.
wa mwanawe, ufalme wa, katika ufalme wa mwana wa pendo
Ufalme wa mwana wa pendo
Pendo
lake.
lake.
lake mwana.
Hiyo ufalme ni wa wana wale anapenda.
Right.
Huyu ni mwanangu, na asubuhi alituita wapenzi,
Mpendwa.
Yes.
Wapenzi.
wapenzi.
Yes.
Ehe. Ufalme wa mwana wa pendo lake,
Pendo lake. Aha.
Ambaye katika yeye
ambaye katika yeye, ambaye katika yeye, ehe,
Aha. Ehe.
tuna ukombozi.
Ukombozi.
tutakuwa na, tutakuwa ni baadaye, ni baadaye, ni huko mbele, ambaye katika huyo tayari tuko na, na umeambiwa shika sana ulicho nacho, na wewe bado unatafuta na haujui kuna kitu uko nacho, eh?
Tunao. Ah, tunao. Ah. Ah. Eh. Ndio. Ukombozi. Ulicho nacho. Right. Eh. Aha. Aha.
Tuna ukombozi,
Tuna ukombozi, na ukombozi inamaanisha nini?
Tuna ukombozi.
Yaani
yaani msamaha wa dhambi.
Msamaha wa dhambi.
uko na nini?
Msamaha wa dhambi.
Uko na nini? Uko na ukombozi. Na ukombozi na nini?
Ukombozi. Msamaha wa dhambi.
Kwa hivyo uko na nini? So inamaanisha wewe na dhambi ni nini imefanyika? Wewe na dhambi kuna mahali mnapatana, kuna mahali mnapatana, lakini wewe bado unajiita mimi ni mwenye dhambi.
Oh. Ah, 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 ah. Oh my God. Eh. Eh.
Sasa kuanzia leo, wacha kuwa Mkristo mwongo, wacha kukuwa Mkristo mwongo.
Eh, mwenye dhambi. Eh.
Sijawahi kuona Mkristo mwenye dhambi, hajawahi kuwa mbinguni, duniani, hata jehanamu, hakuna Mkristo mwenye dhambi.
Eh. Hakuna. Eh. Yes.
Because wewe kuwa Mkristo inamaanisha ushawacha kuwa mwenye dhambi.
Aha. Aha.
Hawezi kuwa Mkristo tena wewe ni mwenye dhambi.
Mwenye dhambi.
Haingiani, you can't.
Yes.
Haiwezekani, haiwezekani,
Haiwezekani. Haiwezekani.
Hey.
haiwezekani.
Haiwezekani.
So hii mambo ingine tu, hii vitambulisho vingine unajibandika, unatoa wapi?
Yes. Aha.
Tanzania wanauliza ulisikia wapi?
Yes.
Eh.
Ruto, hata Adamu aliulizwa, na swali la pili ni Mungu, nani amekuambia uko uchi?
Na, aha.
Nani umesikilia kwa nani? Mimi inakuanga mimi na wewe, na nikikumba nilijua uko uchi, sijawahi kuambia.
Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Lakini nani huyu tu sasa nasikia umeogopa uko uchi.
Eh. Eh.
Nani amekuambia? Umeanza kusikiliza nani?
Yes.
Tangu huyu mtu aanze kuongelesha umeniogopa. What happened?
Ah, eh.
Uliza mwenzako, unasikizanga nani? Ni sauti ya nani wewe unasikiza?
Nani? Ni sauti ya nani unasikiza?
Na the more unaisikiza unahepa Mungu. The more unaisikiza unatoroka Mungu.
Eh. Aha.
Lakini ukimsikiza Mungu unasonga karibu.
Yes.
Na yeye.
Amina.
Ukimsikiza Mungu unasonga karibu na yeye.
Jesus. Yes.
Ukimsikiza unasonga karibu na yeye. Tunapatana.
Ndio.
Aya, enda kwa 15. Hiyo ingine ni bonus. Haja yetu ilikuwa 15.
Naye ni mfano wa Mungu,
Naye huyo mwenye tushajua huyo mtu, tushajua kwa nini anatawala, anafanya zile, tunajua. Naye huyo Yesu Kristo, naye ni
Aha. Mfano
mfano wa Mungu
yeye ni mfano wa Mungu.
wa Mungu
Endelea.
asiyeonekana.
onekana.
Tabia moja ya Mungu kwa wewe kuitwa Mungu, nisikize vizuri.
Ehe.
Kuna tabia tano za Mungu hashei na kitu chochote.
Yes. Ndio.
Hizo ndio zinamtenganisha na kitu kingine chochote.
Yes.
Kuna tabia za Mungu za kushare na kuna tabia za Mungu haishei na kitu chochote.
Aha. Ndio. Yes.
Tabia ya kwanza ya Mungu inamfanya kuwa Mungu, haonekani, haonekani, maana hataki mazoea,
Haonekani. Ndio.
Yes.
haonekani.
Haonekani.
Hakuna mtu ataimuona Mungu na hakuna mtu atawahi muona Mungu kwa sababu yeye haonekani.
Yes. Mungu nekani.
Pili, yeye yuko kila mahali kila wakati.
Hali.
Ndio maana huwezi muona.
Right.
Yuko kila mahali kila wakati.
Kila wakati.
Kama unaweza kuwa kila mahali kila wakati, kuja ni kuabudu. Nitakuabudu bila uoga. Kuja.
Yes.
Niende hapa uko hapa. Nirudi Nairobi uko hapa.
Aha.
Na nipigie Pastor David, ako huko, niseme ndio niko naye hapa.
Ehe.
Nipigie wale wa msalaba, ako huko, sema ndio tuko naye, nakuja na kuabudu. Inakuinamia ni wewe. Tabia ya ngapi? Ya tatu, anajua kila kitu wakati ule mmoja.
Right.
Unaongea anajua, hata kabla hujaongea anajua, kabla wewe hujaongea anajua, kabla hujaongea anajua. Anajua mwanzo wako, mwisho wako, anajua kila kitu, hesabu ya nywele yako, anajua hesabu ya nywele ya huyu, anajua hesabu ya huyu, anajua hesabu ya huyu, anajua hesabu ya huyu, anajua mchwa ziko kwa ile nyumba ngapi, anajua ndege ngapi ziko pale, anajua saa hii simba wangapi Kenya wamezaa saa hii.
Right. Anajua. Yes.
Anajua kila kitu na anaweza kusikiza watu bilioni 8 wakiomba saa hizo.
Ndio. Yes.
Hebu ongeeni na mimi. Wewe ongea na mimi, wewe ongea na mimi, wewe ongea na mimi. Tusikie na wewe ongea na mimi.
Mbwena mukali bwana mbwena olomulamu oh ndio ndio
Uniongeleshe. Josephine nakusikia, nakusikia nitakufanyia, asante. Wewe nakusikia, nakusikia na hata wewe nakusikia, na hata wewe nakusikia, nasikia Kiluya, nasikia Mjaluo akiongea, nasikia Mfaransa, nasikia Mwingereza akiongea, nasikia huyo, nasikia huyo na yeye.
kamba ingine mukamba ndio kamba ingine kamba.
Alafu sio tu hiyo, na wajibu at the same time, na kuongelesha na kuongelesha na kuongelesha na kuongelesha na kuongelesha.
Amina. Amina.
Unaona huyu? Huyu sio kucheza na yeye, anajua kila kitu kwa wakati mmoja.
Kabisa.
Sifa ya ngapi?
Ya habadiliki.
Habadiliki. Umweke kwa maji, yeye ni yule.
Ndio.
Umweke kwa jua, yeye ni yule.
Yeye yule.
Umweke kwa baridi, yeye ni yule.
Yeye yule.
Umtumbukize kwa moto, yeye ni yule.
Yeye yule.
Umweke kwa juu huko, yeye ni yule.
Yeye yule.
Umlete duniani, yeye ni yule.
Yeye yule.
Habadiliki.
Habadiliki. Amina.
Hiyo ni ya ngapi? Hiyo ni ya ngapi?
Ya nne.
Mnanielewa kweli? Hizo ni tabia za Mungu, hashei na mtu yeyote.
Yes.
Hashei na mtu yeyote.
Ndio.
Tabia ya tano, yeye ni wa umilele.
Wa milele.
Hana mwanzo, hana mwisho, hana mahali ameanzia.
Ndio. Kabisa.
Na kilicho na mwanzo ndio kina mwisho. So kila kina mwanzo hakina mwisho.
Ndio. Aha. Kina mwisho.
Hizo tabia tano hawezi share na mtu. Hakuna kitu kingine duniani, mbinguni kina hiyo.
Ah. Glory.
Lakini ana tabia zake zingine za kushare.
Yes.
Yeye ni upendo, anaweza kushare na yeye, unaweza penda.
Yes.
Yeye ni amani, unaweza kuwa na amani.
Right.
Yeye ni furaha, unaweza kushiriki hiyo.
Yes.
Yeye ni mwaminifu, hizo unaweza kushare.
Yeah.
Na hizo ndio anaita sura yake.
Ndio.
Malaika hawana hiyo, hawana sura yake.
Hii. Hawana.
Kuna mambo niliwaambia siku hiyo hata hawajui, wanajulia kutoka kwetu. Tunaelewana?
Amina.
So yeye ni sura. Sasa huyu Yesu Kristo, yeye ni mfano.
Aha.
Sema mfano.
Mfano.
Mfano ni kila unaweza kuona.
Right.
Sasa Yesu ni kile kinaonekana cha yule asiyeonekana.
Yes. Amina.
Yesu Kristo ni kile kinaonekana cha yule asiyeonekana.
Onekana asiyeonekana.
Kwa hivyo kama yule asiyeonekana akilia, huyu analia saa hiyo.
Aha.
Yule akifurahi, huyu anafurahi.
Right.
So the only way ya wewe kujua ule amefurahi, angalia huyu.
Yes.
The only way ya kujua ule analia, angalia huyu.
Ndio.
The only way ya kujua ule amekasirika, angalia huyu.
Yes.
Maana hii ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Wa Mungu. Right.
Na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu.
Ndio.
Sasa mfano huo ni nani? Na tunaambia Yesu ndiye mfano wa Mungu asiyeonekana, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu.
Ndio. Ndio. Yes. Kwa sura, kwa mfano.
Yesu ndiye mfano wa Mungu asiyeonekana, na tumfanye mtu kwa sura na mfano.
Yes. Amina. Wetu.
Sasa mfano ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo na tumfanye mtu kama Yesu,
Ndio.
Yes.
Haleluya.
na tumfanye mwanadamu akae kama Yesu.
Aha. Yesu.
Maana Yesu ndiye mfano, yeye ndiyo image, visible image ya invisible God.
Yesu ndiye mfano. Image. Ndio.
So tumfanye mwanadamu awe picha yetu inaonekana ya mimi Mungu nisiyoonekana, ili kupitia kwa yeye mimi nionekane.
Haleluya. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Haleluya.
Sasa Mungu akianza kuonekana ndani yako, saa hiyo ndio unaanza kutawala.
Ndio. Haleluya.
Nionyeshe watu wale wanatembea kwa mamlaka, ni wale ambao sura ya Mungu imeanza kujionyesha.
Oh God. Amina.
Hao ndio Mungu pea mamlaka.
Amina.
Kutawala inamaanisha kumwakilisha.
Yes.
Amina.
Wao ndio wanamwakilisha Mungu hapa duniani,
Yes.
Glory.
wakitembea wakisema, ukiniona mimi, ukiniona mimi.
Yes.
Mbona unaniambia nikuonyeshe Baba?
Ukiniona mimi.
Yes.
Kwani hujui yeye haonekani na hujui mimi ni nani?
Ndio.
Filipo, hujui mimi ni nani?
Ah.
Ndio maana nitainua Paulo.
Ndio.
Paulo ndiye atawaambia mimi ni nani. Ninyi mmenizoea, natembea na nyinyi kila siku, mnanizoea mpaka mnaniuliza nionyeshe Baba, mnanionyeshe Baba, na huyo Baba haonekani.
Ndio. Kabisa. Baba. Baba. Haonekani.
Mimi ndiyo muonekano wa yeye.
Kana. Ndio.
Yes.
Kama unijui, nitainua mtu anaitwa Paulo.
Paulo.
Sasa nimemuinua Paulo.
Ndio.
Andikia Filipo, mwambie mimi ni nani.
Ndio.
Yeye ndiye alisema nionyeshe Baba, ati nitatosheka.
Ndio.
Kama usipotosheka na mimi, hautatosheka na Baba.
Ndio. Kabisa.
So mimi ndiyo mfano,
Mfano.
Yes.
mimi ndiyo image ya yule asiyeonekana.
Yes. Ndio.
Tunapatana?
Amina.
Ya pili, yeye ni nani?
Ya pili ni kwamba naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Yesu
Yes.
mzaliwa wa kwanza
Kristo. Ngoja, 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 ngoja. Yesu Kristo ni mfano wa Mungu wa aina gani?
Mfano asiyeonekana.
asiyeonekana.
Right.
Hiyo hiyo. Siku ile unamuona basi hiyo sio Mungu.
Ndio.
Because Mungu hawezi kuonekana.
Yes.
Sasa ataonekanaje yule mtu nimekuambia habadiliki, ni yule yule, hana miaka, ako hapa kila saa, nasikia kila saa.
Ndio.
Utamuona aje?
Yeah.
Kama ako kila mahali wakati mmoja, sasa mgongo yake iko wapi? Sasa utazunguka miaka ngapi? Ni wacha nione tumbo yake leo, wacha nione mabega yake. Utamaliza miaka na miaka kabla hujamaliza.
Aha.
Ndio maana nasema mkitaka kuniona mimi asili yangu sionekani, but nita make sure mmeniona.
Yes. Sio. Ndio.
Na tumfanye mtu kwa sura mfano.
Kwa sura na mfano.
So kuna mfano ya kuonekana nje.
Na ndio.
Sema mfano ni ya kuonekana, lakini sura ni ile ya ndani.
Mfano ni ya kuonekana. Sura ni ya ndani.
Image and likeness. Image is what we see, but likeness ni ile kufanana kwa ndani.
Yes. Ni ya ndani. Oh my.
Fanana kwa ndani.
Oh God.
Hiyo ndio ilikuwa ajenda ya Mungu. Na alitaka huyu mtu azae watoto wale wanafanana na yeye, bila kwa watu kusema nisamehe dhambi, niokoe.
Mm. Mm.
Unazaa mwenye umezaa anafanana na Mungu, because wewe mwenyewe unafanana na Mungu.
Yes. Mm.
Tunapatana?
Yes.
Ndio.
Luka 3:38. Mbio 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 mbio. Oi oi oi. Kai, pastor, nibakia dakika 5. Okay, twende tuone kile tutajaribu kufanya kwa hizi dakika 5.
3 mstari.
Luka 3:38. Ndio verse ya mwisho, Luka 3:38. Kimbia kimbia pastor, imebakia dakika 10 ni 5:20.
Na Enosi
Waseti.
wa Enosi wa Sethi wa Adam wa Mungu.
Enosi baba yake anaitwa Sethi, na Sethi baba yake anaitwa Sethi, baba yake anaitwa
Sethi wa Enosi wa Sethi
Enosi, baba yake naye ni Sethi, Sethi naye baba yake ni
Adamu
Adam.
Adamu, naye baba yake ni.
wa Mungu.
Sasa Kiingereza linaweka vizuri hapa, inasema tu Adamu wa Mungu, inamaanisha Adamu mwana wa Mungu.
Mungu.
So Adamu akiumbwa alikuwa Luka 3:35, 38. Adamu akiumbwa kabla dhambi iingia, Adamu alikuwa anaitwa.
Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Mungu aliumba nani? Mwanadamu, na tumfanye mtu kwa sura na mfano.
Mwanadamu. Kwa mfano.
So yeyote aliye na sura na mfano Mungu anaitwa mwana. Sio mwana wa Adamu. We.
Yeyote aliye na sura na mfano wa Mungu anaitwa mwana wa Mungu. Ndio maana Maria aliambia mimba utakayoshika na kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kita mwana wa Mungu.
Maana akizaliwa tayari kuna sura ya Mungu. So hahitaji kuokoka, yeye amezaliwa kama ameokoka.
Right. Amina.
In fact, tukizaliwa na wazazi wetu tuzaliweke kama tumeokoka.
Yes.
Vile Yesu alizaliwa.
Mm.
Siku gani Yesu aliokoka? Na ni dhambi gani alifanya ndio aokoke?
Yes. Mm.
Alizaliwa bila dhambi? Aliishi bila dhambi? So anahitaji kuokoka.
Yeah.
That's why aliqualify kuwa mwokozi. Lakini Adamu akapoteza hiyo sura ya Mungu.
Yes.
Mfano mwana wa Mungu sasa akaitwa mwana wa Adamu.
Mm.
Ndio maana tunaitwa wana wa, na tuwezi tawala.
Wa damu. Mm.
Wale wanaotawala ni wana wa Mungu.
Mm.
Wale wako na sura ya Mungu na mfano wake.
Mm. Yes.
Kwa sababu Mungu anataka kuonekana.
Mm.
Asiyeonekana, ajenda yake ni kuonekana. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo.
Yes.
Ndio watu wakuonee tu hapa duniani, wakuonee hapa, na wanakuonea kupitia sisi.
Mm. Yes.
So wokovu ni Genesis 1:26. Mungu alitaka kila mtu anayeumba akuwe mwana wa by birth.
Yes.
Uwe mwana wa Mungu kwa kuzaliwa.
Right.
Mzazi wako akikuzaa hivi, tayari ni mwana wa Mungu. Because mzazi mwenyewe ni mwana wa Mungu.
Mm.
Yohana 3 mstari wa 6 inasema kilichozaliwa na roho sio nyama.
Yes. Mm.
Roho haizaangi nyama. Roho inazaa roho.
Roho.
Na kwa hivyo kama roho ndiye alitungisha Mariamu mimba, wachana na mwili, kile kilizaliwa ndio kinaitwa kitakatifu.
Ndio. Yes.
Yesu alizaliwa akiwa mtakatifu.
Amina.
Sisi tunazaliwa tukiwa wenye dhambi.
Mm.
Unaona kwa nini tunahitaji wokovu? Tunazaliwa bila ya sura ya Mungu. Hata kama tunasema kama mwanadamu aliumbwa kwa sura ya Mungu, sio wewe, sio wewe.
Yes. Mm.
Mkweli aliumbwa, lakini alipofanya dhambi wala alizaa baadaye.
Yes.
Alizaa kama ana sura ya Mungu.
Right.
So alizaa, ukisoma Genesis 5:2 unaambia alizaa Seth mwana mwenye ana sura kama yeye.
Eh. Mm.
Sio kama sura ya Mungu, alizaa Adamu alizaa Seth mwenye ana sura kama yeye.
Mm.
Because yeye mwenyewe amepoteza sura ya Mungu.
Yes.
Sasa ndio imebidi Mungu alisema nilitaka wana binadamu wala hawa ni watoto wangu. Wanadamu wala wanafanana na Yesu.
Mm.
Sasa kama wokovu wako wenye uko nao hautaishia kukufanya ufanane na Yesu, wewe tena wokovu uendelee na shughuli zako.
Yes. Right.
Lengo la wokovu si kutupatia magari. Magari iko na mahali pake.
Mm.
Kazi yenye Mungu anafanya ndani yetu, kazi njema, akimaliza kuja kuifunua.
Right. Mm. Yes.
Tulisoma huko tutakapodhihirishwa vile yeye alivyo ndio sisi alivyo.
Ndio. Yes.
Hapo chini imesema mzaliwa wa, endelea, mzaliwa wa
Wa kwanza. Wa kwanza.
Kwanza.
sema mwana mbele, sema mwana mbele.
Mwana mbele.
So swali ni kama Yesu ni mwana mbele,
Mwana mbele. Yes.
ushawahi na mtoto mzaliwa wa kwanza na ni yeye peke yake? Once unaitwa first born inamaanisha kuna uwezekano wa second born, third born, fourth born.
Eh. Second, third born, fourth born.
So Yesu yeye ni first born. Hakuna mtu anaweza kuwa first born.
Mm.
Because yeye peke yake ndiye alizaliwa naturally akiwa mwana wa Mungu.
Yes.
Ndio maana alizaliwa kwanza.
Mm.
Lakini sasa sisi wengine, mwenye ataokoka, mwenye aliokoka mara ya kwanza baada ya Yesu kufufuliwa, huyo ndiye alikuwa second born.
Yes. Yes. Amina.
Sasa wengine third born, fourth born, fifth born, fifth born, fourth born, nini nini. Bora tu Yesu abakie mzaliwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Inamaanisha hao watoto wengine lazima wafanane na yeye.
Right.
Kama wafanane na yeye atawaambia huyu ndio mwanangu mpendwa, nyinyi wengine hamfanani na huyu, tokeni, siwajui, toka hapa.
Mm. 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 Toka.
So Mungu anafanya kazi njema ndani yetu, ndani yetu.
Yes. Mm.
Sasa wokovu unasuluhisha nini?
Mm-hmm.
Wathesalonike wa kwanza 3:5-23 inasema, fungue tu hapa, mimi nikiendelea kwa sababu ya muda, nimebakia na dakika 5 sasa. Wathesalonike wa kwanza 5:23 inasema, na Mungu wa amani, Mungu wa amani mwenyewe, sema mwenyewe. Kuna vitu zingine Mungu anatumia malaika, lakini kuna zingine ni yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa ikifikia kwa wewe, Mungu atumangi malaika, ni yeye mwenyewe. Wathesalonike wa kwanza 5:23, Mungu wa amani mwenyewe afanye nini?
Mungu wa Awatakase kabisa.
Awatakase, sema kabisa. Sema kabisa.
Kabisa.
Asitume malaika, hawezi kazi ya kutakasa. Mungu wa amani mwenyewe. Sema Mungu mwenyewe afanye nini?
Yes. Mungu mwenyewe awatakase
Awatakase kabisa.
kabisa.
Takase nini? Nini nani?
Nafsi ninyi na
Nanyi nafsi zenu na roho zenu,
Nini nani? Kitu ya kwanza, twende pole pole. Kitu ya kwanza takasa kabisa ni nini?
nafsi, roho, mili,
Nafsi. Ya pili roho. Ya tatu mili. So Mungu anakuambia, malizia, malizia.
muhifadhiwe muwe kamili.
Muhifadhiwe muwe kamili.
Yes. Bila lawama.
Sema bila lawama.
bila lawama,
Sema tena bila lawama.
Bila lawama.
bila lawama.
Mpaka
Wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
mwambie lazima haitataja tu Yesu, lazima ikuwe Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm. Yesu Kristo.
So lengo la Mungu, Yesu akirudi, wewe upatikane ukoaje?
Mm.
Nitakaswa.
Bila lawama,
Lengo la kutakasa ni kumake sure hauna, maana wana wa Mungu, sura ya Mungu na mfano wa Mungu, hauna lawama.
lawama, lawama. Yes.
Unaona hiyo kibarua vile ni ngumu. Yaani ukiangaliwa, ukiwekwa kwa kipimo na mwenye anatumia kupima ni shetani. Naambia okay, kuja kuja, president wa 2044 kuja hapa, shetani ndio huyo. Nenda naye jangwani, fanyia vile unataka alafu niletee majibu.
Yes.
Kagua kagua kagua, akasema Akasema kama ni mwana wa Mungu, kitambulisho.
Mm.
Kama ni mwana wa Mungu, badilisha hii kapi.
Yes.
Wana Mungu hatufanyangi vitu kiholela holela. Ati nifanye nikuonyeshe, nikupruvie mimi ni mwana wa Mungu, hatufanyangi hivyo. I don't have to prove to you I'm a son of God.
Yes.
Yeye amesema nini? Alisema ulikuweko akisema, na najua ulikuweko. Nikibatizwa alisema
Huyu ndiye mwana wa Mungu.
si ulimsikia akiongea?
Mm.
Alikuambiaje kunihusu? Sasa wewe unaniambia nini? Ati kama mimi ni nifanye nini?
Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Badilishe mawe yawe mkate.
Ati ndio uamini mimi ni yaani ni kusatisfy wewe.
Mwana wa Mungu.
Acha hiyo.
Eh, eh.
Si alisema wewe fikiria kile unataka, bora yeye ndiye alisema.
Ndio. Eh. Ndio.
Mimi ni mwanangu, I don't have to prove anything.
Yes.
Leta kitu kingine.
Ah.
Wenyewe kubwa kubwa kuyendanga.
Leta kitu kingine. Kwa nitakupatia hizi falme zote. Hiyo ni tatu. Anguka hapa imeandikwa, ataagiza malaika akamwambia wewe umesema kweli, lakini hiyo mstari hujasema yote. Umekata hiyo mstari. Umesema maandiko lakini umebadilisha.
Yes.
Hiyo nikianguka ndio nione kama atatuma malaika, inamaanisha siamini neno lake.
Mm.
So namjaribu. Nyinyi watoto wengi ndio unaweza kuanguka walia hapa. Mpaka useme niaibishe kwa kuja kuja chukua basi. Hujampatia maana umetaka, umempatia maana amekuaibisha mbele ya watu. Nasema mimi siko hivi, mimi na baba yangu tuko na uhusiano ile. Siwezi anguka hapa nione kama atatuma malaika. Hiyo ni kumjaribu.
Mm.
Na utajaribiwa.
Mm. Right.
Uhusiano wetu haifiki huko.
Mm.
Leta kitu kingine. Okay, niinamie tu.
Mm.
Nitapatia hizi falme zote na utukufu wake.
Yes.
Akamwambia hizi zote. Sio, najua wewe ndio uko nazo sasa, lakini sio zako. Hizi vitu zote ni hizi. Huko ni kwake, hapa alitupatia sisi.
Mm.
Sio wewe kunipatia. Ni yeye ndio atanipatia kwa njia yake. Sikuabudu wewe, ibada yeye.
Yes.
So kuna kitu kingine? Sema okay. Sina ingine. Kama unataka. Alafu naambia Yesu akatoka nyikani kwa uwezo wa Roho. From that time naambia sifa zake.
Mm.
Sifa zake zikaanza kuenea kila mahali. Shetani mwenyewe aliinua mikono akisema nimejaribu yenyewe huyu anajijua. Huyu anajijua. Majaribu ya kwanza ya shetani kwako ni kitambulisho. So usipokuwa na uhakika wewe ni nani, vitu zitakorogwa mahali ukuambie kama kweli wewe umeokoka.
Yes. Yes. Yes.
Mbona una nyumba ya nyasi?
Uh-huh.
Alafu naingia kwa hiyo box.
Mm.
Alafu naambiwa na jirani. Nione ghorofa imefika pale. Ati wewe Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuamini, nakuamini.
Mm.
Na uko kwa nyasi. Kujisumbua. Nifuate tu hizi vitu siku mbili, siku mbili. Jenga ghorofa 20, siku mbili nifuate tu. Mwenyewe. Mwenye hana kitambulisho hajijui. Mwenyewe mawazo. Uko peke yako lakini unajiongelesha mwenyewe. Hakuna kweli hapo. Jamaa hajaokoka. Mimi nimeokoka. Sasa hebu tafuta Mungu.
Ni mshumaa hivi, unainama unamwagiwa makojoo ya kondoo, pako sabuni ya mafi ya ndovu, alafu naambia leta kuku ya black, alafu naambia utajiri. Kwa hiyo sasa mtoto wako sasa amepata kazi. Naambia Desemba anakuja kunijengea, naona vitu zinafanyika. Sasa zile utakuja kudaiwa damu ya ukoo wako. Tena nimeanza kugonga pole pole. So Yesu akasema hapana, mimi nitaenda njia ya Mungu, nitakaa maskini.
Mm. Yes. Ndio.
Paulo akasema kwa Wakorintho wa pili 6:10, tunakaa maskini, tunaonekana kwa nje maskini, lakini ukienda kwa kanisa wale wanaendesha magari wako na nini, ni utajiri wa neno la Mungu ndio tumewatajirisha, lakini si wenyewe tunakaa kama maskini.
Yes. Amina. Mm.
Na nikauliza hata kwa ufalme wa giza, nani ashaona mganga mwenye anaendesha gari?
Mm.
Hakuna.
Nionyeshe hata mmoja, because sheria ya kiroho haikuruhusu wewe tu tajirisha wengine, wewe ngoja wakuletee pesa, lakini usitumie hizo nguvu kujitajirisha mwenyewe.
Mm.
Sema na Mungu. Sasa nataka Yesu atumie nguvu ajilishe mwenyewe kubadilisha mkate. Inaitwa violation, inaitwa corruption, using God's power to enrich yourself.
Yes.
Nguvu za Mungu sio za kusaidia wewe.
Mm. Right.
Unajua unaweza kuwa mgonjwa lakini unaponya wengine.
Mm.
Wewe mwenyewe ni mgonjwa lakini unawekelea wagonjwa wengine mkono wanaponya.
Mm. Yes.
Mpaka ukikaa unajiuliza, sielewi.
Mm.
Mbona mimi mwenyewe hizi nguvu? Because nguvu sio zako.
Mm.
Yako ni tunda la uvumilivu.
Mm. Right.
Lakini nguvu zinaponya huyu.
Mm. Right.
Lakini wewe vumilia magonjwa, lakini unaponya wengine.
Yes. Mm.
Wewe ni mganga, endelea kuwa maskini, kaa kwa nyumba ya nyasi, lakini ma MP wanakuja unawafanya governor.
Mm.
Siku ile utatamani wewe mwenyewe kuwa na nyumba ya ghorofa, majini na kuwa wewe mwenyewe.
Mm.
Because ukitajirika utawachana nayo.
Eh.
Ukitajirika utakaa hiyo lifestyle.
Mm.
Utasema sasa mimi nikaende tu hapa vimuka.
Mm.
Na watu wanakuja hapo wananimwagia 50,000 lakini wanaenda na milioni. Siku ile wewe unaomoka unasema hii lifestyle naachana nayo. Pia Mungu anajua.
Eh. Mm.
Kama hujakuwa sura mpaka sura yake ionekana ndiye inakofika kama Yesu.
Mm.
Sihitaji hizi vitu zote ndio.
Mm. Mm.
Najua mimi nani nimetosheka na vile nilivyo.
Mm.
Furaha yangu ni kutenda mapenzi ya Baba.
Penzi. Right.
Na niko hapa nitafanya kila kitu kile anataka.
Right.
Yes.
Amina.
Hata kama itanigharimu kukufa, nitafanya kile anataka.
Mm. Right.
Kama itanigharimu watu wanitemee mate, nitafanya kile anataka.
Yes.
Yes.
Amina.
Mimi nikishafanya kile anataka, akitaka kunilipa shauri yake, asipokataa mimi na yeye tutaongea huko, mimi na Baba.
Yes. Mm. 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 Mm.
Hiyo ni yetu wenyewe, tutaulizana nimefanya kwa neema.
Mm.
Lakini namjua. Hakuna mtu anajua Baba ila Mwana, na hakuna mtu anajua Mwana ila Bwana juana,
Mm. Yes. Yes.
kwa sababu sura ni moja.
Ndio.
Huyu anajua huyu anafikiria nini.
Eh.
Akienda kwa Lazaro anasema, Baba nakushukuru maana umenisikia. Saa ngapi?
Mm.
Amekusikia saa ngapi? Na ndio hata hujaomba. Nakushukuru. Na hii siombi kwa sababu naomba tu hawa ndio wajue ni wewe umenituma.
Mm. Mm.
Lakini mimi na wewe tunaongeanga huko na najua ushanisikiza.
Yes.
Because kile nakuja kufanya ni yako.
Mm.
Sasa long as ni yako najua umenisikiza. So nikiambia utoka, atatoka. Because ni wewe ndio unataka atoke kwa kaburi.
Mm.
Mwana anafanya kila naona.
Yes.
So wenye sura ndio wanapewa mamlaka.
Yes.
Amina.
Ndio maana Mungu anafanya hiyo kazi ndani yako kwanza.
Mm.
Atengeneze sura yake ndani yako.
Yes.
Jesus.
Watu wakikuona, mawazo, tabia, mwenendo.
Yes.
Sasa huko ndani kitu cha kwanza nafanya, nitakata tu mimi tu, wale tapatana kesho nitachukulia hapo.
Mm.
Sasa kazi ya kwanza katika wokovu, unielewe. Kitu ya kwanza tunaambiwa roho, nafsi na
Mwili.
Mwili.
mwili. Unielewe, mwanadamu ni roho, nafsi na
Yes.
Nafsi, mwili.
mwili.
Yes.
Mwanadamu ni roho, nafsi na mwili.
Roho, nafsi, mwili.
Na Mungu alipoumba ilikuwa ni roho ilitawale.
Oh.
Yes.
Mm.
Because roho ndio inafanana pia, Mungu ni roho.
Yes.
Ndio.
So ameumba mwanadamu kama roho.
Eh.
Lakini nafsi ndiyo asili yako ya kibinadamu.
Yes.
Aha.
Na roho itajidhihirisha ndani ya nafsi.
Yes.
Ndio.
Nafsi ndio inafanya uamuzi.
Yes.
Na kile nafsi inaamua na inadhihirika. Kazi ya mwili ni kudhihirisha. Sema
Yes.
Amina.
kudhihirisha. Sema kudhihirisha.
Kudhihirisha.
Ndio maana kitu chochote kinachojificha ndani ya mwili huwa kinajidhihirisha.
Kudhihirisha.
Hata kama ni mapepo, hata ijifiche namna gani, siku moja kitaumana, itabidi itoke.
Mm. Yeah. Aha.
Ianze tu kwa
Yes.
na ulikuwa unajificha ficha huko ndani.
Mm.
Pia Mungu akikaa anataka adhihirike.
Mm.
Tunaelewana? Sasa mwanadamu alipotenda dhambi,
Yes.
ilikuwa mpangilio wa Mungu ni roho ndio inatawala.
Ndio.
Because Mungu ni roho. So roho ya mwanadamu ndio inapokea kutoka kwa Mungu.
Eh. Mm.
Alafu nayo inawasiliana na nafsi.
Mhm.
Yes.
Kwa nafsi kuna akili, kwa nafsi kuna kutaka,
Mhm.
Yes.
kwa nafsi kuna kutamani, na kwa nafsi kuna hisia.
Ndio. Right.
Kwa nafsi kuna vitu nne.
Mm.
Hizo ndizo zinafanya nafsi inaitwa nafsi. So anytime nasema najisikia kula nyama, Yesu, alafu nasingizia roho yangu, inasikia roho isikia kula nyama. Sema nafsi yangu.
Nafsi. Yeah.
Sisingizie roho. Roho inatamani kusoma neno. Roho
Yes.
Amina.
inatamani kuomba. Roho inatamani kuabudu.
Eh.
Yes.
Eh.
Sasa hiyo tamaa inatoka kwa roho ya rohoni inaingia kwa nafsi. Sasa nafsi ndio inaamua ile roho imesema nitafanya hivi, ama nafsi inasema sifanyi.
Mm. Mm.
Sasa kile nafsi inaamua ndio itafunuliwa kwa mwili.
Yes.
So nafsi isema si, roho inatamani kuomba, lakini nafsi iseme siombi,
Mm. Mm.
Mm.
mwili hautaomba.
Yes.
Because mwili na haijui roho, zinapishana.
Mm. Yes.
Mwili inasikizanga nafsi.
Mm.
Tunapatana?
Mhm.
Right.
So Yesu anasema roho inatamani, lakini mwili dhaifu.
Mm. Udhaifu. Mm.
Lakini kile kinatia mwili nguvu na iambie mwili fanya hivi ni nafsi.
Nafsi.
Yes.
Na nafsi nayo inasononeka kiwango cha kufa.
Mm. Mm.
Lakini roho ndio inatia uzima mwili.
Mhm.
Yes.
So muundo wa Mungu, mwana wa Mungu ni yule ambaye ndani yake roho ndio inatawala.
Yes.
Sio roho wa Mungu, roho ya binadamu.
Mm.
Mhm.
Naye inatawala maana imetawaliwa na roho wa Mungu.
Right.
Maana roho wa Mungu anaishi ndani ya roho ya mwanadamu.
Mm.
Roho na roho. Sema roho na roho.
Roho na roho.
Roho na roho.
So ndani yako mahali roho Mungu anaingia ni ndani ya roho yako.
Yes.
Huko ndiye anakaa.
Ndio.
Mm.
Hapo ndio mahali patakatifu pa watakatifu kwa wewe.
Glory.
Aha.
Nafsi yako ni ile utakatifu ya nje.
Mm.
Yes.
Alafu mwili ni ile ya kawaida yenye watu wanaona.
Mhm.
Umati wa watu ulikuwa unagaruzana mwili ya Yesu, mwili.
Mhm.
Eh.
Lakini marafiki zake na walikuwa wanaguza nafsi yake.
Yes.
Ndio.
Lakini Baba naye alikuwa roho yake.
Mm.
Ndio nasikia Yesu akisema kuna mtu ameniguza. Petro anasema watu ni wengi.
Yeah.
Because ana reason vile anafikiria Yesu ana feel vile ana feel.
Mm. Mm.
Mhm.
Hajasema watu wamemguza mwili.
Mhm.
Imani ya mtu imeguza roho, amesense na roho yake.
Yes.
Mm.
Petro naye ana feel watu ni wengi Yesu. So kukuguza ni kitu ya kawaida. That's not a miracle Jesus. Hawa watu nakwambia no, mtu ameniguza.
Eh. Eh.
Anasema nimejua mtu ameniguza maana nguvu zimenitoka.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Na nguvu haziko kwa nafsi, haziko kwa mwili, ziko ndani ya roho.
Roho.
Mm.
So iligharimu roho ya mtu mwingine kuitisha roho yangu, na kitu imetoka kwa roho yangu ikapitia kwa nafsi na ikaingia kwa mwili na ikaguza mwili ule, ikatoka kwa mwili yake ikaingia kwa roho na nafsi na ikaingia kwa roho yake.
Yes. Uh-huh. Yes.
Sasa huyu mtu unatafuta kwa wapi?
Yes.
Hawa waelewi. Because kwa mwanadamu wa kawaida nafsi ndio inatawala, roho imekufa, mwili na nafsi ndio zinafanya kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyu ni mwanadamu wa kawaida. Sema mwanadamu wa kawaida.
Mwanadamu wa kawaida.
Lakini mwanadamu wa rohoni, roho ndio ina dominate.
Yes. Ndio.
Kutaka ni kutaka ya rohoni. Hata kama nafsi inatamani omena, roho ikisema atukuli wiki mbili, mwili inafanya hivyo.
Mm.
Yes.
Haongozwi na mwili, anaongozwa na roho.
Yes.
Anafuata roho ya ndani, roho yake binadamu, nayo inatawaliwa na roho wa Mungu.
Mm.
Mhm.
Sasa wokovu, kitu ya kwanza, mambo mawili yanafanyika kwa wokovu, mambo mawili.
Mm.
Yes.
Unanielewa?
Mhm.
Jambo la kwanza, kwa sababu ya muda, wacha tutamke alafu mtaandika maandiko. Jambo la kwanza iko katika ukisoma tu alafu tumalize naye.
Mm.
Tito 3 mstari wa 5. Quickly quickly. Pastor ukipata soma tu.
Kitu.
Jamani muda umeenda. Umeenda jamani. Tito 3 mstari wa 5. So kazi ni Mungu anafanya, tunaambia anafanya ndani. So kama ni ndani na mtu ni roho, nafsi na mwili, sasa ndani ni nini? Ndani ni roho na nafsi. Na hizi vitu zote iko ndani ya mwili. Tito 3 mstari wa 5. Mchungaji tusome tu kwa sababu ya muda. Tito 3 mstari wa 5. Kaita asante. Baada ya Timotheo wa pili, Kaita.
Kwa sababu hii nalikuacha Krete,
Kwa sababu hii 3 sura ya 3 mstari wa 5.
Chapter 3 verse 5.
Tito.
Tito.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi,
Yes.
Hiyo sio kwa sababu ya vitu zetu tunafanya na mwili yetu ndio ilifurahisha Mungu.
bali kwa
Tito 3:5.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema rehema yake.
Sio kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi. Hiyo tulifanya tukaokolewa kwa rehema.
Kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili.
Haya. Sasa kitu cha kwanza imefanyika ni kuoshwa, lakini kuoshwa ni aina gani?
Kuoshwa
Ya kuzaliwa
kwa pili.
mara ya
pili. Sema kuzaliwa ya pili.
Kuzaliwa kwa pili.
kuzaliwa ya pili
Because ushazaliwa already mara ya kwanza.
kwanza
Na ulipozaliwa mara kwanza ni sura gani uko nayo? Unafanana, watu wanakuambia unafanana na nani?
na baba yangu, mama yangu,
Ama watoto wa msenge, ama ya utafanana na mmoja.
ndugu yangu.
Yes.
Kama ufanana na baba na mama na senge na kuku na nini, bado uko shida. Because lazima uchukue sura ya ukoo.
Amina.
Automatically. Automatically.
Yes.
Mapua inaweza kuwa ya baba, masikio ama sauti. Sura inaweza kosa kuia nje. Lakini mtu ukiongea mnasema huyu anaongea tu kama baba. There has to be something that looks like the person who gave birth to you.
Right.
So kama umezaliwa mara ya pili, lazima nayo sura na kufanana.
Yes. Ndio.
Fanana na Mungu. So ndio maana tunaambiwa kazi yenye Mungu amefanya ni kuoshwa, lakini kuoshwa ya kuzaliwa mara ya ukiangalia kwa Kiingereza inatumia neno regeneration.
Pili. Yes.
Sema regeneration.
Regeneration.
Hiyo ni kwa Kiingereza.
Regeneration.
Ijapokuwa Kiswahili haitafsiri vizuri, lakini nitajaribu kuweka kwa lugha utaelewa. So kile Mungu amefanya cha kwanza inaitwa regeneration. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya wokovu, regeneration.
Right.
Yes.
Kuzaliwa mara ya pili.
Ya pili.
Ya pili.
Hiyo ingine ni gani? Hiyo ingine. Endelea mchungaji.
Kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Kitu cha pili Roho anafanya ni nini? Kazi ya wokovu ni gani? Tunasema regeneration, kuzaliwa ya mara ya pili.
Yes.
Na baada ya kuzaliwa mara ya pili, next ni nini?
Kuoshwa.
Kufanywa. Hiyo yote ni kuoshwa.
Kufanywa upya.
Lakini hiyo process ya kuoshwa iko na vipengele mbili. Kuzaliwa mara ya pili ambayo kwa Kiingereza ni regeneration, na hatua ya pili ni kufanywa upya ambayo kwa Kiingereza ni renewal.
Regeneration. Upya.
Sasa nataka kukata short.
Renewal of the Holy Spirit.
Kesho ndio nitaeleza kwa wingi, japokuwa sasa itakuwa pande ile ingine, but don't worry.
Yes.
Don't worry. So,
Sisi wote tunaenda.
sisi wote tunaenda. Bwana iwe hivyo. So kitu cha kwanza kwa huyu tunaongea sema mwenye dhambi.
Yes.
Sisi wote tunazaliwa wenye dhambi. Nataka uelewe kusema wokovu ujue ni nini, because ni Mungu anafanya kazi ndani.
Yes.
So kitu ya kwanza, so wewe ni mwenye dhambi. Katika Waefeso 2:2 nasema sisi wote tulikuwa tumekufa katika dhambi zetu.
Yes.
We were dead in our trespasses.
Right. Yes.
Sasa swali, nani alikuwa amekufa? Na wewe ndio mimi nakuona. Lakini Mungu anasema tulikuwa tumekufa. Nafsi haijakufa. Si wewe ndio umesema kwa nafsi kuna kutaka, kuna mawazo. Akili yako bado ilikuwa tangu kuzaliwa, akili yako imekuwa inafanya kazi. So sio nafsi imekufa. Na mwili yako ulizaliwa ndio hii hapa. Lakini Biblia inasema tulikuwa tumekufa. Katika so ni nini ilikufa?
Roho.
Roho.
Oh.
Mwanadamu ni roho, nafsi, mwili.
Roho. Yes.
So ukizaliwa kwa wewe kuwa mwanadamu kamili lazima uwe roho, nafsi na mwili. Ndio maana ukikufa, hata kama ni Kristo, ukikufa vitu hizi zote zinatenganishwa.
Yes.
Roho na nafsi zinaenda, mwili unabaki hapa.
Yes.
So ukiwa huko hauitwi mwanadamu, because mwanadamu lazima ukuwe na roho, nafsi na mwili.
Uh-huh. Na mwili.
Sasa unaona kwa nini lazima Yesu arudi?
Aha, aha.
Maana tujakamilika.
Yes.
Hata wale kufa roho zao na nafsi ziko, lakini ziko uchi. Lakini haziwezi rudi, zirudi kwa ile mwili vile ilikuwa duniani.
Yeah.
Because hizi sasa ziko kwa kiwango ya juu, wanasema hatuwezi kaa pale. Ai, ile kitu ni ya dhambi. Ai, siwezi rudi hapo. Gai.
Hey.
Mimi nitangoja tu. Yesu, mimi nakungoja mpaka turudi na wewe. Siku ile narudi duniani, ndio mimi narudi na wewe. Ili Wafilipi 3:21 itimie. Akirudi anatupatia miili inafanana kama yake.
Yes. Ndio.
Lazima tuwe wanadamu.
Hallelujah.
Malaika wabakie malaika na mwanadamu abakie mwanadamu.
Ndio.
Kwa hivyo sasa mwanadamu alipofanya dhambi, Mungu alimwambia siku ile utakula hapo umekufa.
Yes.
Lakini bado tunaona Adamu akakufa pia na miaka 930. So ni Adamu gani alikufa siku ile aliamka siku unakula? Siku ile unakula ndio unakufa. Na ni Adamu gani alikufa na 930?
So Adamu roho ilikufa siku hiyo.
Yes. Right.
Sasa Adamu ilibaki ni nafsi na mwili.
Mwili na mwili.
Ndio maana Mungu akikuja kwa bustani ya Edeni, Adamu roho hawezi msense.
Mm.
Adamu nafsi anaweza kumsikia akitembea, lakini roho inasema, ah, huyo hey, vile vile huyo ni moto unaona, mimi nimekufa, huyo ako hai, hata tuwezi kimbia.
Eh. Aha. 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 Uh-uh. Eh.
Lakini kwa sababu kwa ndani ya mwili anaambia aliye hai toroka.
Yes.
Ndio nasikia kusema ako uchi. Uchi alikuwa anamaanisha si ya mwili, alikuwa anasema niko naked, niko hivi.
Mm-mm. Yes.
Kile kilikuwa kinanifunika ni utukufu,
Mm-hmm.
Yes.
imeondolewa.
Ndio.
Yes.
Sasa ubinadamu wangu umeonekana.
Eh.
Unajua utukufu unaweza kufanya uonekane wewe ni Mungu kwa wanadamu.
Yes.
Mm.
Kwa sababu jamaa ananga shida, haliangi, haumiangi, hafanyi hivi, ni kwa sababu umefunikwa na utukufu.
Mm. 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 Right.
Ukiondolewa urudi, si nilikwambia tulipokuwa pale, unisamee, nilikupiga kofi mingi saa zile nilikuwa nahubiri.
Eh.
Niseme maana sasa upako ikishuka, ubinadamu wa kawaida inakuwa overshadowed.
Eh. Ndio.
Sasa nikirudi binadamu wa kawaida lazima kai nilichapa huyu kofi mingi, na ananiambia kama ungejua hizo kofi zilikuwa zinafanya nini. Sasa nauliza, because mimi sikupanga nimchapa.
Mm-hmm.
Na hata sikuwa najua namchapa. Baada ya kumaliza kuhubiri nikarudi kwa ubinadamu wa kawaida. Lakini ukifungwa kwa utukufu,
Yes.
Yes.
hakui binadamu wa kawaida.
Amina.
Hakui binadamu wa tabia ya kawaida.
Mm.
Eh.
Hakuna kitu Yesu alifanya cha tabia ya kawaida baada ya Jordani.
Yes.
Mm.
Alifanya kawaida kuanzia zaliwe na hata kuzaliwa ilikuwa ya kawaida. Lakini kuishi ingine kalongolongo ilikuwa ya kawaida.
Mm. Mm.
Lakini tangu Jordani Baba aseme huyu ni mwanangu, there is nothing Yesu alifanya ya kawaida.
Yes. Amina.
Kila kitu alikuwa anafanya inashangaza watu.
Hallelujah.
Maana alikuwa anafunua Mungu.
Mm.
Akiwa Bethlehem hakufunua Mungu, ni katoto kadogo, aliambiwa endeni mtapata katoto kamefunikwa.
Yes. Mm.
Lakini ile mwili ndio katoto, lakini Mungu wote bado yuko ndani.
Mm. Yes. Mm.
Mm.
Lakini hawezi kudhihirisha kwa katoto.
Yes.
Mungu ajidhihirishangi ndani ya watoto, anajidhihirisha ndani ya wana.
Mm. Wana.
Kuna tofauti ya watoto wa Mungu na wana wa Mungu.
Wana wa Mungu.
Ukizaliwa mara ya pili, wewe ni mtoto wa Mungu.
Yes. Mm.
Uko na uwezo wa kugrow ukuwe mwana wa Mungu.
Yes.
Kwa ajili yetu mtoto
Amen.
Zaliwa.
lakini tukipewa, hatupewi mtoto, tumepewa mwana.
Yes. Uh-uh. Mwana. Eh.
Bethlehemu mtoto alizaliwa, lakini Jorodani mwenye tulipewa sasa sio mtoto, ni mwenye amekomaa, anatuonyesha kila kitu ya Mungu.
Ndio. Ndio. Eh. Mwana. Mwana. Amina.
So kuna kuzaliwa na kuna kupewa.
Yes.
Wenye wanazaliwa ni watoto, lakini wale Mungu anatuma sasa dunia, oneni mimi ndani ya huyu, hao ni wana wamekomaa.
Ndio. Yes. Amen.
Dalili moja, wana wanaongozwa na roho, watoto wanaongozwa na hisia.
Amina.
Nataka lollipop saa hii, saa hii, saa hii, saa hii,
Yes. Mm. Eh. Eh.
mpaka nipatie. Huyu ni mtoto, lakini mtu mzima anaongozwa na hii, lakini sio mzuri kwa afya.
Eh. Mm. Yes.
Hii si mzuri, ni tamu, lakini sio mzuri kwa afya.
Yes.
Ndio.
Hawaongozwi na hisia, wanaongozwa na roho.
Yes. Ndio.
Tunapatana?
Yes.
So Adamu roho imekufa, na roho ya mwanadamu ndio the only part ya mwanadamu inawasiliana na Mungu.
Yes. Aha. Right.
Mm-hmm.
Mungu akiongea chochote, roho yako ndio inasikia.
Mm.
Yo.
Right.
Na wewe ukiongea, roho yako ikiongea, Mungu anasikia.
Eh. Ndio.
Mm-hmm.
Lakini ukiongea kwa hisia zako,
Amina. Yes.
nasikia uchungu, hiyo Mungu asikii.
Mm-hmm.
Lakini ukirudi ndani,
Yes.
Mm.
Baba, nasikia uchungu ndani ya moyo na ndani ya mwili, lakini imeandikwa
Mm. Aha. Yes. Eh.
Mm.
tuhesabu furaha kwa mateso tunayopitia ndani.
Aha. Oh, Jesus.
Sababu Baba anasema huyo ni mwana anaongea.
Mm.
Lakini nasikia uchungu. Kama inawezekana niondolee, nasema huyo sio mwana.
Eh.
Kama inawezekana niendelee, mwana anasema kama hivi ndiyo mapenzi yako.
Yes.
Maombi ya kwanza ni hisia, nafsi ndio ilikuwa inaomba.
Ndio.
Kama inawezekana toa hii.
Eh.
Kuwezekana anaweza, uwezo nao.
Mm.
Lakini sio anataka uende mdiscuss uwezo.
Mm.
Aha.
Mwana wanadiscuss ni mapenzi yako.
Eh.
Watoto wanasema Bwana unaweza, wewe fanya.
Mm.
Ndio.
Hata kama ulikufurahishi nini nataka tu wewe nifanyie.
Yes.
Mm.
Hao ni watoto.
Mm-hmm.
Lakini wana hawaongei unaweza.
Mm-hmm.
Anasema
Eh.
kama sio mapenzi yako usinipatie.
Ndio.
Hata kama nataka.
Eh.
Na hiyo ni maombi ya pili Yesu aliomba. Baba, kama ni mapenzi Yako nikunywe hii, iwe hivyo.
Mm.
Hapo ndio malaika walikuja kumtia nguvu.
Yes.
Sasa nienda sukume maombi ya mwisho ndani ya roho.
Ndio.
Akarudia ombi lile lile, kama hii ndiyo mapenzi yako nikunywe, iwe hivyo.
Yes. Hiyo hivyo.
Hao ni wana, lakini watoto wana sasa fanya tu ni watu waone, unajua wananijuanga mimi hapa ni mtu wa maana.
Wana. Eh. Eh.
Niinue tu, niinue tu, hata kama niko na tabia mbaya niinue tu, watu wasinichekelee.
Mm. Mm.
Huyo ni mtoto.
Mm.
Na wakati mwingine nasema nitakujibu tu kwa utoto wako, lakini sijafurahishwa.
Mm.
Sasa mtoto anafikiria nimepewa maana baba amefurahi. Hapana.
Mm.
Mwana furaha yake ni furaha ya baba.
Amen.
Baba, kama kunipatia kitu sio furaha yako, usinipatie.
Yes.
Kama kuteswa hii ni furaha yako, iwe hivyo.
Mhm.
So roho imekufa. Sasa Mungu akikuja, kitu cha kwanza kwa mwenye dhambi.
Yes.
So mwenye dhambi ni binadamu yule roho imekufa, iko lakini imekufa.
Mm.
So haina uwasiliano, network na Mungu.
Mm.
So kitu ya kwanza Mungu anafanya kazi ndani yako, kuzalisha roho mara ya pili, inaitwa regeneration about life.
Yeah. Yes. Mhm.
Anapuliza pumzi yake kwa roho yako yenye imekufa, anaifufua,
Mhm.
Yes.
anaweka uzima wake ndani ya hiyo, anaweka hisia zake ndani ya roho, roho inafufuka.
Right. Yes. Mm.
Na tulifufuliwa pamoja na Kristo.
Mm.
Hallelujah.
Yes.
Yesu yeye alifufuliwa roho, nafsi na mwili.
Yes.
Sisi saa hii ufufuo wa saa hii ni roho inafufuliwa, sasa inarudishwa kuwa hai.
Yes. Ndio. Yes.
Hapo ndio naweza kusema wimbo wa leo ulinigusa, neno la leo lilinigusa, because roho inagusa roho.
Eh. Yes. Ndio.
Mm-hmm.
Maneno ninayoambia ni roho na ni uzima.
Ni uzima.
Mm.
Maneno ya roho ukiambia mtu wa kawaida hawezi sikia,
Eh.
Sikia.
ni kelele.
Yes.
Upuzi.
Mwanadamu wa tabia za asili hawezi kupokea,
Mm.
Pokea.
Yes.
because Mungu ni roho, mambo yake ni ya roho, baraka ni za roho, so zikiwekwa zinawekwa ndani ya roho.
Amina. Kabisa. Amina. Yes.
Ndio maana Petro anaambia umebarikiwa kwa sababu umepata ufunuo.
Ndio. Hallelujah.
Lakini watoto wanasema mbona sijaziona, ziko wapi hizi baraka?
Aha. Eh.
Wahubiri ni waongo, wanadanganya muda mrefu, mbona sijaona, mbona sijaona?
Ndio. Mm. Yes. Yes.
Huyo ni mtoto.
Ah.
Thomas, heri wale wanaamini bila kuona.
Ndio. Aha.
Wewe umeona kwanza.
Eh.
Job naye akasema nimekusikia tu habari zako,
Eh.
Yes.
sasa nimekuona kwa macho yangu.
Nimekuona. Mm.
Baada ya kuteseka, hapo ndio nimekuona.
Ndio.
Shadraka, Meshaki na Abednego walimuona ndani ya moto, nje ya moto hawakumuona, ndani ya moto walimuona.
Yes. Eh. Walimuona.
Kama mapenzi yako ni hiyo itendeke.
Eh.
So regeneration,
Yes.
Ndio.
roho yako ndio inazaliwa.
Ndio.
Kilichozaliwa na roho ni roho.
Ni roho.
So unapookoka kuzaliwa mara ya pili, ni roho yako ndio inazaliwa mara ya pili,
Ndio.
Right.
sio nafsi.
Ah.
Nafsi bado ni ile ya zamani, mwili ni ule wa zamani, lakini roho yako ndio.
Eh. Ndio. Eh.
Wengine wanasema sio mimi bado ni mwenye dhambi, bado maana wewe unaongea from nafsi.
Eh.
Roho yako inafaa inyonyeshwe, itrainiwe, ikuwe strong in spirit, ugrow ndani ya roho, because umeokoka ndio, lakini nafsi bado ina nguvu kuliko roho.
Ndio. Mm. Yes. Mm. Right.
Ndio maana kubackslide saa hiyo ni rahisi, lakini ukilishwa nje kama watoto wadogo, tamanini maziwa,
Mm. Eh. Maziwa
Yes.
tamanini.
yasiyogoshiwa.
Mtoto anatamani maziwa ya kawaida, lakini roho yako itamani hii maziwa hii ya neno la Mungu,
Yes. Eh.
Mhm.
hii ndio inakunywa hiyo.
Ndio.
Ukianza utapewa maziwa mafundisho ile rahisi rahisi, lakini ukishamea meno ya kiroho napelekwa kwa nyama.
Eh. Ndio.
Ukimaliza nyama sasa unaletewa mifupa ya neno la Mungu.
Yeah.
Yesu anaongea, usipokula nyama yangu na damu yangu, wengine watu wanajikwaza, wanamwacha.
Eh.
Alienda kuonyesha mifupa.
Ndio.
Roho iko izaliwe mara ya pili.
Yes.
Alafu process ya pili tumeambiwa katakata, maana muda umeenda. Process ya pili tumeambiwa, so nini inazaliwa mara ya pili?
Roho.
Roho ya binadamu.
Ndio.
Kuzaliwa inamaanisha roho wa Mungu ameingia kwa wewe kukubali kwa nafsi yako kuamua nataka Yesu.
Eh. Ndio. Yes.
Roho wa Mungu ndiye analeta Yesu, because roho wa Mungu ni Yesu bila mwili.
Mm. Yes. Ndio.
Siku ile Yesu atarudi, roho yake itakuwa ndani yake na itakuwa ndani ya mwili.
Aha. Yes.
Roho haikaangi nje ya mwili, never.
Ndio. Mm.
Roho wa Mungu kila wakati lazima kuwe ndani ya mwili. So asipokuwa ndani ya mwili wa Yesu, anangoja miili ingine.
Yes.
Yesu akienda, huyo roho anaruka anaingia kwa miili yetu.
Eh. Eh. Ndio.
Sasa roho wa Mungu bado ako duniani.
Eh.
Hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu anayeishi ndani yenu.
Kabisa. Amina.
Kilichounganishwa na Bwana ni roho moja.
Ni roho moja.
So unapookoka, roho wa Mungu Huyu ni roho, hii ni roho yako.
Ndio.
Sasa unapookoka, si ni roho yako?
Yes.
Unapookoka roho wa Mungu anakuja.
Ndio.
Nani mnaona? Mnaona huyu ama mimi? Nani mnaona?
Mmoja.
Lakini ni hii ni nini na nini? Ni vitu mbili. Lakini moja. Moja imefunika ingine.
Ndio.
Sasa kwa roho, wewe na Yesu mnafanana perfectly.
Hallelujah. Amina.
Perfectly.
Oh.
So roho yako imeokoka.
Yes.
Haina shida. Huko kwa roho Yesu sasa amekaa. Mungu anajua nitaanza biashara yangu hapa, zitatokanga hapa zikienda hapa, ziende kwa mwili.
Yes.
Kile napanga huku inakuja hapa, tuna reason, njooni tusemezane hapa, ndio tuna reason kwa nafsi. Alafu nafsi inapeana ruhusa, inadhihirisha huko. Sasa ya pili amesema kufanywa upya.
Yeah.
Sasa ni wapi inafanywa upya? Paulo anasema kwa Wakorintho, kwa Warumi 12, toeni miili yenu ikwe hekalu whatever ibada inayompendeza Mungu mili. Lakini kabla miili, basi anasema msifananishwe na dunia hii, bali mbadilishwe.
Aha. Mbadilishwe.
Na hii mabadiliko inakuja sasa kwa nyinyi kufanywa upya.
Upya.
Nini?
Ndio.
Nia. Na nia iko wapi?
Nia kwa nafsi.
Kwa nafsi. Nia inamaanisha will. Na kwa nafsi ndio kuna akili, kuna kutaka, kuna kujisikia na kuna kutamani.
Akili. Ndio. Yes. Oh.
Feelings, desire, will na mind.
Yes. Desire. Will. Yes.
Sasa roho kwa roho yako.
Ndio.
Yesu amekalia roho yako. Roho yako inafanana, roho yako haifanyi kazi nyingine yote, iko perfect.
Aha. Yes.
Lakini mwanadamu ni roho, nafsi na sasa next step anasema renewal.
Ya mwili. Yes.
Roho haifanyiwi renewal, roho inafanyiwa regeneration.
Regeneration.
Inafufuliwa na kuwekwa uhai wa Mungu.
Amina.
Roho wa Mungu ndiye anaweka huko.
Hallelujah.
Ndio Paulo anasema kwa Rumi 8:16, Roho wa Mungu anashuhudia roho zetu, sisi ni wana.
Ndio. Ni wana.
Anaongea na roho, roho inaongea na roho. Wanadamu wa reason, akili ya mwanadamu na reason na mwenzake.
Ehe.
Lakini roho zikianza kuongea, sasa tena na roho ya mwingine pale, hiyo ni roho zenye zinaongea.
Yes. Ndio.
Huyu anaongea na roho ya ule na tafsiri, unashinda ulijuaje chenye aliongea. Lakini mkirudi kwa nafsi, inabidi muongee lugha ile mnaelewa.
Ndio.
Mbwela marai. Maana akili inaelewa hiyo. Ndio maana inaitwa kuna kuomba kwa akili na kuna kuomba kwa roho.
Yes. Kuomba kwa roho. Amina.
Nafsi inahusika ili wewe ufanye uamuzi vitu zile unataka.
Ndio.
Hiyo ni kuomba kwa akili. Bwana nataka hii, natamani hii. Lakini kuna kuomba ile wewe hata hujui unaomba nini, lakini unaomba vitu serious. Ni roho Mungu anakusaidia kuongea kwa lugha ile akili haielewi.
Oh, Jesus.
Lakini unaona vitu zile roho zinaongea ni vitu takana mwili ifanye. Na mwili naye haijui lugha ya roho, inajua lugha ya akili, mawazo, kutamani na kujisikia.
Yes. Ya akili, mawazo na nia.
So lazima kile kilicho kwa roho kikuje kwa nafsi kwanza.
Yes.
Wajadiliane, wasemezane, wabadilishane mawazo. Useme no, yes, no, yes, no, okay, ni sawa. Okay, sawa. Hapana, alafu kisha useme okay, sawa. Sasa ndio itoke hapo mwili sema vile nafsi imekwambia fanya.
Yes.
Sasa inabidi roho imeokoka. Imezaliwa mara ya pili. Lakini nafsi bado na mundu mukhulu.
Yes.
Akili yako ile ya dunia ulizaliwa nayo.
Aha.
Kujisikia kwako ile ya kawaida. Kutaka kwako unataka vitu vile mwili inataka.
Yes.
Hisia zako za kawaida. Sasa ndio Mungu anafanya ndani yako to desire.
Yes.
So anaanza kuaffect nafsi yako na anaanzianga kwa desire. Anaanza kuchange vile unatamani. Nilikuwa natamani kwenda kuona shosho, lakini kuna ushirika.
Yes.
Hapana, sitaenda huko. Je, niende kwa ushirika. Nikitoka huko ndio niende nione ule. Because hii ni ya maana.
Yes.
Sasa naanza kutamani. Na mwili naenda vile nafsi inasema. Lakini sasa nafsi lazima ifanywe upya.
Yes.
Sema upya.
Upya.
Upya. Upya ni kwa kubadilishwa akili.
Akili.
Vile unafikirianga. Because sasa shida ni vile mtu awazavyo. Hivyo ndio ulivyo.
Ndivyo alivyo.
So hata kama kwa roho yako umeokoka, lakini akili yako inasema sijaokoka.
Ndio.
Hii ni akili inafikiria, ndio mwili itafanya.
Yes.
Hiyo ndio tabu ya mwanadamu. Sio vile mtu anafikiria rohoni mwake, ni vile unafikiria kwa akili. Hivi ndio vilivyo kwa saa hiyo. So ukitaka kubadilisha mtu vile anaonekana nje, badilisha kwanza vile anatamani, alafu badilisha vile anafikiria, utabadilisha vile anafeel, then utabadilisha vile anaamua.
Yes. Yes.
So hiyo area ndio inafanywa upya. Unatoa mawazo yako Ya Mungu.
Yes.
Mm.
Hiyo ndio inaitwa kufanya upya. Hawezi kuwekelewa mikono, pokea akili mpya. Hapana, mawazo yenu sio mawazo yangu, lakini roho yako ni kama yangu.
Mm-hmm. Oh, yes.
So kuna vitu bado hata nikikuongelesha kiroho utapinga, because akili ya mtu wa kawaida ni adui wa Mungu.
Mm.
So roho yako imeokoka, lakini akili yako ni adui wa Mungu.
Mm.
Unatamani kuomba, akili inasema no. Unatamani kwenda kanisani, akili inasema no.
Mm-hmm.
So lazima Mungu sasa aanze kubadilisha akili. Lengo lake ni mwisho wake wa Filipi 2:5 ifanyike. Nia hii iliyokuwa ndani ya Kristo, ile akili yenye Yesu alikuwa nayo, ndio Mungu anataka abadilishe akili yako mpaka sasa akili yako ikuwe sio yako.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Imagine Mungu aende kwa akili ya Yesu.
Mm-hmm.
Kama ingekuwa ni kitu inaweza fanyika kwa upasuaji wa daktari, itolewe hivi alafu iwekwe ndani yako.
Mm.
My friend, vile utaanza kubehave saa hiyo.
Mm.
Simama hivi.
Rikaya mashandaraba.
Nia hii iliyokuwa ndani ya Kristo ikae ndani yenu pia. Sasa itafanyikaje? Hiyo ndio hatua ya pili ya wokovu.
Yes.
So tafadhali, kama uko hapa na unasema umezaliwa mara ya pili, lakini mdomo wako huwa inasema mimi bado, kwa maombi yako mdomo inakusaliti.
Mm.
Usema Yesu bado ndio okotindi.
Mm.
Hiyo ni akili yako. Na Biblia inasema tuambiane ukweli.
Yes.
Sasa wewe unaongelesha Mungu uongo, alafu nataka Mungu akubaliane na wewe. Sasa hivi ndio inakuja. Bwana Yesu nakushukuru. Akili yangu inafikiria hivi, but najua mimi ni mwanao. I am your child. I am not a sinner. Sina hiyo mmenyamaza. Tutadili na hiyo kwa undani kesho.
Yes.
Ukishaokoka, you are no longer a sinner. Mpaka hatutoki, hatuendi kwa ile mwingine, mpaka akili yako tutailazimisha kuamini kwamba roho yako imezaliwa mara ya pili.
Mm.
Na lazima akili ianze kuongea lugha ya roho.
Mm-hmm.
Kama umezaliwa mara ya pili, akili yangu, you will not think another thing. I will train you, nitakubadilisha. Nafutanga hii Roho Mtakatifu, toa hiyo, weka hapa. Toa akili ya Mungu hapa, mawazo ya Mungu weka hapa.
Mm. Mm-hmm.
Nianze kufikiria
Mm.
kama ndio hiyo.
Kama Yesu.
Because vile mtu awazavyo ndivyo itaonekana kwa mwili.
Mm.
Macho, kuna macho ya roho na kuna macho ya akili. Sasa macho ya akili isipofunguliwa hautaona, na hiyo kuona ndio ina affect vile unafanyika nje, vile mtu awazavyo. So kuwaza kwako, hapo ndio mabadiliko yako iko. Umeokoka lakini unawaza kama dunia, so utakuwa kama dunia.
Mm-hmm.
Hapo ndio kutafakari neno la Mungu inaingia. Na wa challenge, tuanze kufanya practice ya kutafakari. Kutafakari maana umekaa tu unawaza.
Mm.
Kutafakari lugha utaelewa ni kuwaza na kuwazua.
Yes.
So unachukua tu andiko moja. Andiko moja. Moja. Kilichozaliwa na roho ni roho. So mwili yangu weka kando. Hii maneno wewe hujui. Wewe sio roho, kaa kando. Nafsi yangu kaa kando. Nini nakusaidia hiyo? Neno la Mungu liko hai.
Mm.
Ni kali, lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili.
Mm.
Lina uwezo wa kugawanya roho na nafsi. Hapo mahali roho na nafsi zinashikana, hiyo ndio inaitwa moyo.
Mm. Mm-hmm.
Sio hii inadunda. Inasema moyo wangu. The heart is the meeting point between the spirit of a man and the soul of a man.
Mm-hmm.
That's why the heart is the one that believes, not the soul.
Mm-hmm.
Sasa kwa nafsi, moyo ndio ile kati kati mahali uamuzi inafanywa. Ndio maana nasema kila upatacho kufanya, fanya kwa moyo wako, sio kwa mikono. Because moyo isipokuwa kwa kitu, hata mwili itakuwa. Unaweza kuwa kanisani lakini moyo wako uko mbali.
Mm-hmm.
Ndio maana amesema moyo wa mtu ni mdanganyifu kuliko. Ndio maana amesema kwa kazi ya ukoo lazima akuumbie moyo sio safi kwanza, mpya. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea. Inanyenyekea naturally. Hii ingine kunyenyekea lazima ulazimishe, lakini akiweka moyo mpya. Nimemwona Daudi mtu wa moyo kama, na kwa sababu kana moyo kama atafanya kila kitu nataka, atafanya kwa hiari bila kulazimisha. Daudi anakaa anasema najisikia kujengea Mungu nyumba. Kweli Mungu anamwambia mimi sijakwambia. Lakini kitu nafikiria pia Mungu anafikiria, lakini Mungu hajamwambia. Sasa amejuaje? Because moyo wake